Machoko shosha tengeneza makeja. Zilianza ni kama mchezo mchezo.
Eh.
Yeah, no, okay.
Oh, wanaishi Riverside.
Walianza kutengeneza ni kama wanaishi chini ya bridge.
Eh.
Ile mapepa. Nilipita hapo nikapata raia inapika sembe yao. You guy, jo.
Yeah.
Nguo ziko hapo kando ya mto tu kiraya. Nikaona hawa raia wako comfortable na Ruto.
Yeah, I need my cubs.
Ingekuwa rezo mwingine you guy.
Iko Nini.
Iko
Iko
Ekonene.
nene.
nene.
Episode 372. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yep.
Yeah.
And the first thing you need to tell a friend to tell a friend ni kuwa Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 ina go down on the 21st of December at Nairobi Cinema. Tickets zina go for 1500 shillings only, alafu VIP zina go for 5000 shillings. So far kuja kuna VIP jo amechukua jo you guy.
Mm.
Mm.
Chukua VIP.
Kwani you guy ulikuwa unanuka jasho kwa stage kwani?
Z you guys. Z, I think ni vile tu yani serikali inapeleka raia za kawaida teke.
Mm.
Mm.
Do ina. But kama unaweza fika bei chukua hiyo VIP itakuwa fiti sana.
Mm.
Mm.
Yeah. 'Cause you guy nacheki jo kamekunukia mpaka umevaa tu for Jesus.
Mm.
You guy ni for Jesus.
For Jesus, jo.
Mm.
Ni for Jesus you guy. Unajua round hii
Yeah.
Mm.
lazima utembee na mavazi ya kanisani you guy.
Mm.
'Cause bila Yesu ni vanity.
Haya bila Yesu ni vanity.
Okay, you guy, nakuona jo. Unajua niliona ile haya nikashindwa like, where has life?
Mm. Hata sikuwa nimeirada jo. Mm.
Ni Jesus walks.
Mm.
Okay.
Si Jesus wa Arsenal.
'Cause
Ah, zi.
Ni wa msalabani.
Ni huko msalabani, Sayuni huko.
Okay.
But does Jesus actually walk? Si alikuwa na donkey?
You guys sasa yana walk in our hearts, you guys.
Oh.
Mm.
Amen.
Is that a good thing?
Eh?
Okay, so yeah, December 21st, Rapcha the Scientist, Raw and Uncut 4 going down Nairobi Cinema. Kuna watu kadhaa wamesponsor watu matickets na tunashukuru. Kama utaweza kuattend unaweza sponsor mtu tikiti pia tunashukuru, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Iko Nini.
Iko nene.
Ekonene.
Iko nene.
So I think wacha tuanze jo na raya zangu. Nataka tuende jo mpaka zile side za Ujaluoni, si ndio?
Mm. Mm.
So kulikuwa na hii article ilikuwa kwa a newspaper. Ilikuwa ni "Thanks but we are not your puppets." So the article started, "Boda boda riders from the western region are said to be fed up with the first-term senator who has become notorious in demanding to be praised by his beneficiaries. The man known to splash millions of shillings in donations has dispatched a team of bloggers who keep on demanding that riders be filmed thanking the senator for changing their lives. Some of the riders are said to be fed up with the trend where they are filmed 3 times every day." Sikia hiyo.
Mm.
"Thanking the politician. Some have threatened to return the motorbikes in protest against the unbecoming behavior." So, of course, ukisikia jina Western Kenya, which part comes to your mind ukisikia Western Kenya?
Mm. Mm. Omundu was strong.
Uluyani you guy.
Uluyani you guy.
Unasikia umundu kumundu, si ndio?
Oh, Ombusuma dudes.
But sasa the advantage was kuna mtu aliamua kushare the video
Eh.
Mm.
of this person from Western Kenya. Wacha tusikie.
Ago erokamano ne Prof Tom Ojienda. To gimoro nitie ka marachna kabisa. Onge tiende mondo mi isik ioro jok moko nobi okawa video kae ni agoni erokamano ni iorona pesa. Pesa mane miorona?
So as you can see,
Mm. That's the lake region.
that's the lake region, lakini unajua tuko the west.
Mm.
So Israeli anza vizuri kabisa.
Mm.
Agoyo erokamano, nimetoa asante kwa Profesa Tom Ojienda, lakini ni nini hii kila saa unatuma watu wakisema nitoe asante kuwa umenitumia pesa?
Mm. Mm.
Pesa gani hiyo? Unasikia hiyo? Alafu raha ikaendelea
Mm.
In isiko mana ni okonya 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 ni ka ok ago erokamano timaya apiko.
ati mmeshinda, nimesaidiwa, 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 na nisiposema nimesaidiwa nitanyang'anywa pikipiki. Pikipiki ndio apiko.
Mm.
Apiko.
Yes.
Mm.
Amenda biro ira ni ago erokamano na okaw video no ago erokamano ni Professor Tom Ojienda nyocha okonya ni kok ago erokamano tikawo apiko.
Nasikia hiyo like Amenda, I think ni my age mates keep showing up wakiniambia that nitoe hiyo nini thanks, alafu wanachukua video yangu na wanasema nisipo give thanks They'll take back their piko.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Nacheki jo.
Mm.
Alafu unacheki jo kamekalia jo hiyo piko jo iko nini?
You guy naona jo amekaa.
Kaende kaende.
Jo eh?
Sa ile kitu nashindwa ni umse ana collect hizo video azione kwa nyumba ama 'cause hazionekani huku nje.
Si
No, ni
Za mabloga, ni
ni
testimonials.
mabloga, mabloga.
yeah. So zinashariwa most probably
Yeah.
Yeah.
kwa hizo nini za Kisumu.
Mm.
Mm.
Oh.
Yeah, 'cause umse probability ya Ojienda kurudi next to zero.
Yeah. Mm.
'Cause Ojienda alikuwa one of the first people ku betray ODM na kujoin gava.
Mm.
Mm.
Na ira inaitagwa Raila, nasemekanaga ina value loyalty sana.
Mm.
So the fact that alidu hivo, probability ya kurudi ni very low. Hata kama wamejoin gava, ye alijoin before it was the party position.
Mm.
Mm.
Oh.
So kuna vile itakuwa hard sana kumaintain. So lazima ashinde akijitetea.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm. Kitu na
Pesa mane manoorona kago erokamano nitie orona pesa. Ni asiore walls. An kenda mojienda osebedo kaka konya. Usik
So ni mimi peke yangu nimekuwa nikisaidia.
Hiyo pia ndio swali lingine nilikuwa nayo pia mimi.
Yeah, jo.
Yeah, manze.
Yeah, amejam.
Wanamtarget you guy.
Yeah, kwa
Amejam mbaya jo.
Eh?
sababu kaa na disperse millions, huyu msee anapata ina millions.
Mm. Mm.
Na huyu msee ni wa Piko peke yake ndio ako naye.
Nakwambia alikuwa amejam mbaya jo. Wacha tusikie vile alimalizia hii story.
mana ni go erokamano ne Ojienda okonya. Video ne opong'o kamoro amora e walls.
Vitu zangu zimejaa kila pahali kwa wall.
I think
Waponko kamora mora kwa walls jo, alikuwa amejam.
hiyo sasa in the words of Marcellus Wallace, pride started fucking with him.
Yeah.
Ay.
Yeah, jo.
You might feel a slight thing.
Niko kila pahali.
Eh?
Yeah.
Ay.
Hata kabla dem avuengoza iko, si wewe niliona kwa wall.
Bwana hiyo kitu you guy, hiyo sasa ndio kuchoma you guy.
And you want this virginal walls. Sawa, acha tuendelee.
Ni go erokamano.
Ay.
An mano Ojienda okonya Kisumu County kae ma video na kamoro amora video Kevin okony, Kevin okony.
Mm.
Udwaro kawo apiko to biuru mondo ukaw apiko.
Mm.
Mimi peke yangu nimesaidiwa na Tom Ojienda.
Inatoa.
Eh.
Ndio kila pahali tukienda Kevin Okonya, Kevin amesaidiwa, Kevin amesaidiwa.
Eh.
Kama mnataka kujeni mchukue amiko.
Ukisikia
Oh shit. Lakini kabla hata mseme kitu yote,
Ah.
Mm.
poverty lives with no dignity jo.
Mm.
Mm.
Kozi ni ujinga.
Mm.
Mm.
Ile kila time ati hii raya lazima isifiwe.
Mm.
Mm.
So Tom Ojienda amera kwenda vikaa piko, kwenda uchukue piko, kwenda huko.
Mm.
Unatuambia nini? Yeah.
Ah, sileti issue
Nasikia hiyo biuru.
Yeah.
bwana. Haya bwana.
Alafu this is a professor. If you want to see how inaitwanga retrogressive politics za Kenya huwa,
Mm.
Mm.
a professor wants to be praised every day for doing his work.
Mm.
Unajua, you don't need to bribe us,
Mm.
Yeah.
but if you've bribed them, usifanye wase wakusifu every day.
Mm.
Mm.
Tayari unaona Rapture has Jesus to praise every day.
Mm.
So nataka tuongeze Tom Ojienda.
Eh? Ah,
Yeah.
Yeah, jo.
you guy, hiyo ni aibu.
Mm.
Yeah.
Ah, hiyo ni aibu jo.
Alafu so TikTok unaweza kupata hiyo algorithm ya huo msee imeenda kwa wase.
Eh, eh? Inaenda.
Yeah.
Yeah.
Every time umefungua tu hivi ni huyo msee.
Mm. Mm. 'Cause actually, yeah.
Alafu unaweza pata, inaweza fika level hata Ryan anakuambia, bwana unajua niko na shida.
Mm.
Sasa mitoto yangu haijakula. Unaweza ambia Tom asaidie mitoto mwangu.
'Cause nilikuwa nasema inamharibia CV mtaani.
Najua
Mm.
Juu kama hii raya tuseme imeenda kuchukua nyama na loan yukae kwa butchery.
Mm. Mm.
Mm.
Anapliwa tu kale ka video kama amekalia kwa piko.
Mm. Oh, Ojienda hajakupatia kitu.
Serious? 'Cause actually raya
Unaona?
Yeah.
za nduthi, ushaona vile ziuvamia nini msee, ujaribu noku mmoja.
Mm.
Mm.
Yeah.
How come it's a swarm of nduthis you guy.
Mm.
Sasa hata anaweza, cause wanakuanga na chama kama base, kuna kuanga na leader na nini na nini. So every time hii raya iko inapatiana vile imesaidiwa, hizi raya zingine zitaanza kugama up against yeye.
Mm.
Yeah.
So pia hata maisha yake ilikuwa hatarini juu ya professor.
Eh. Eh.
Alafu anasema jo ni kila pahali jo.
Mm.
Yeah.
Like akitembea watu wanamjua kama the one who's helped
Mm.
The chosen one.
by Tom Ojienda. Alafu ni 3 videos a day.
The chosen one.
Eh.
Like hii raya 3 videos a day.
Eh, you guy jo, anamtesa. Anamtesa, unajua mse, si unachiki mali yuko hapo you guy.
Mm.
Si umenotice hakuna raya zingine za nduthi. Eh, zishamtenga. Eh, waga unatengwa jo.
Yeah, yeah. Na
Oh, yeah.
Unaambiwa sasa we.
nduthi inakuwaga how much?
Hmm?
Ni tuseme sahi ni Ruabe hivi.
Sasa ni kaa Ruabe.
Yeah.
Ka 200K.
Eh. Juzi ilikuwa 80, imepanda haraka.
Time ya COVID.
Panda time ya COVID. So
'Cause mi nataka kusema to the Luo Association ile mko Kisumu.
mm, mm,
Mm.
Ojienda akinyang'anya huyu mtu, mi nimeweka 1000 chini, tutoe tu seso mbili, tutoe thao thao. Kosi ni ujinga jo.
Mm.
Eh, manze.
Alafu umse ni profesa.
Mm.
Mm.
Nacheki, na kuna mse I think majuzi aliandika juu hiyo kitu, like the most useless professors wanapatikanaga Africa.
Mm.
Mm.
Unajua, cause professors inafaa kuwa wana teach their profession, alafu pia wana pass like a certain level of knowledge.
Mm.
Mm.
For us to have this, hii ni politics ya Sudi, unajua?
Mm.
Mm.
Hii si politics ya nani. Na Sudi mwenyewe niko sure hajaiuliza ule boy anaitwa nani, ule boy Sudi alipatia I think mita
Mm.
Na hao.
na hao.
Ule
Ah, si huyo msee alisema hiyo ilikuwa ni story ya jaba.
yeah.
Oh, akupata eh?
But alipatiwa kitu kadhaa.
Eh.
Kuna vitu alipewa. I think maybe akupewa the whole thing, but I think the first day alipewa kitu
Kuna vitu alipo the whole thing.
Mm.
kaa so tatu, which is more than Induthi.
Mm. Yeah.
Hujaisikia Sudi akiitisha video.
Mm.
Yeah, but yeah.
Lakini ujakani nakuwa, hey, pakrau, paka na huru.
Eh, eh.
Paka ni paka, ni basa sinasema paka
Eh.
Mm.
ni sifu.
Eh.
Niko paka ni huru. Wapaki. Kwenda huko.
Eh, you guy amemharibia life. Huu msee haezi kaa na watu wa nduthi tena.
Mm.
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 Na hizo raya niko sure kabisa. Waga zinamtenga. Mwambie wewe toka hapa bwana, unataka tuonekane ni kama tumenunuliwa na sisi tumetoa pesa yetu.
Yeah.
Na yeye inaenda kusimama huko kando. Niko sure kabisa
Mm.
Mm.
life yake mpaka wateja.
Kuna nyawalipi.
Mpaka wateja anakuambia chini ya senator sasa nilipe nini?
Yeah.
Si umepewa bure. You guy raya inakwambia hii ni account.
Raina za kutolea hiyo. Hiyo time ndo namwambia, natoa wapi maota? Usha notice Kijaka waga na very interesting phenomenon where suto waga leta moja.
Mm.
I don't know ni for what reason.
Yeah.
Mm.
So Nairobi na kuwaga Nairobi.
Nairobi.
Nashindwa hii ai ilienda wapi?
Yeah.
Mm.
Mafuta ni maota.
My words. Oh, the F can fuck off.
Yeah, the F is silent. Yeah. So una
Because actually wase wengi wa nduthi vile Rapture amesema, huchukua hizo nduthi na loan. Mm. So unapata raya inajaribu ni matrips haipumziki jo. Ni shwa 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 shwa.
Mm.
Na ukatwa do mob sana.
Mm. Mm.
Na by the time unacheki huoga na agreement ati watanini utakuwa unalipa monthly. Do yako kama ijafika unajua ukazima tu.
Mm.
Where you are come up.
Mm.
Kuna kuwaga na hizo.
So yeah, hii yake is always running. Mm. Oh, yeah.
Yeah, but ndio uone mse kama amefika hii level, you can try and imagine how ame feel like disrespected.
Mm.
Yeah.
Nacheki ndefika hii level mpaka aseme the main thing ile anachukia kabisa ni kurekodiwa.
Mm.
Unaona umecheki?
Akisema asante.
Ameanza akisema asante, alafu akasema like fuck you. Nah, 3 times a day.
Eh?
Yeah.
Unajua hiyo?
You guy, kwani hawa mablogger hawana content you guy?
Asindo
Mm.
Eh?
nashindwa jo. Alafu utapata si yeye peke yake amesaidiwa.
Mm.
So utapata ni tuseme hata ni kama ni wase watano. Like 3 times a day. Every day uko like, unajua sasa uko na miteja.
Mm.
Weka miteja chini kuja piga video huwa.
Mm. Mm.
Ojienda na kuja video. Professor. Alafu una drop hiyo raya, unabaki umekuja juu Ojienda.
Mm.
But talking of hizi raya, raya zangu jo zinachoma jo.
Mm.
Wajaka.
Mm.
Mm.
Tunachoma level ingine. Majuzi kuna raya ingine pia nimecheki. Of course kuna hii raya inaitwa Kaluma. Mnajua Kaluma?
Kaloma namjua you guy.
Mm.
Ya Kaluma iwoga mpaka ina nini? Ina campaign ya Trump.
Mm.
People like, yes, Trump needs to win.
Mm.
Cheki.
Yeah.
Mm.
So hii raya kuna vile saizi, yani vile zimeingia gava, ukicheki vile inasifu Ruto, mpaka unashindwa like, are you the same people?
Mm.
The same thing na huu buda mwingine, anaitwa nani? Hii raya moja.
Mbade. Mbona?
Si Mbadi.
Mm.
Opeo.
Opio.
Opeo.
Mm.
Opeo.
Smiling, the smiling yes.
Opio last year alisema if this Finance Act 2023 passes through, it's going to spark a revolution in Kenya, si ndio?
Yeah.
Mm.
In his pocket.
Saa hizi siko gava.
Mm.
2023 imepita, there is no revolution. Kila
Mm.
Okay.
kitu iko sawa.
Mm.
Like hizi raya zinaonyesha tu they stand for nothing, and it's just pathetic to see.
Mm.
Like at least at some point jo nimetry kuandika jo Kaluma jo nikaandika Kakuma jo
Mm.
Mm.
Mm, okay.
izeni jo. Hii raya inajitanga Honorable George Peter Kaluma, CBS MP.
Mm.
Hii CBS inaonyesha nini?
Mm. CBS inamaanisha nini you guys? Sina
No.
Alafu cheki jo, sikia hii: Member of Parliament, Kenya Human Rights Governance, Pro-Life Advocate, Teacher, Husband, Father, Mentor.
Mm. Mm.
Mm.
Niko, who have you mentored?
Mm.
Alafu ukienda hapo kwa videos unapata vote Donald Trump. Ina kampeni ya Donald Trump.
Mm.
Oh, sasa
Imepost ma Donald Trump kadhaa hapa. Waganira ingine ya ajabu kabisa.
Mm.
naweza kwa hiyo ni msee pia Trump anataka mrekodie videos pia
Mm.
Yeah.
apost after some time atakuja kusema
Mm. Mm.
Yeah.
Omera, after how many videos do I have to say of Donald?
But kuna raya akosange raya moja ushain na watu wa ocha kuonyeshana vile he's international. Like mimi hizi
Kwanza hata ukiangalia vile anavaa.
Hata juzi nimemwona akiwa New York.
Nani?
Huyo Kaloma piga
Kaloma.
Yeah.
picha.
Oh, okay.
Ana walk the talk.
Amebeba nini?
Amebeba vitabu zingine mingi kwa streets. Unajua huko you guy ukiwa mblack alafu una vitabu hivyo.
Yeah, wanajuaga sio si moja wao.
Wanajuanga hii si raya hii.
Ama either si raya yetu ama ni chizi fulani.
Yeah.
Yeah. Alafu unajua kuna vile melanin yetu waga serious sana. Kwa sababu melanin ya Lakeside, you guy waga una stand out jo.
Yeah.
Ile juu ya New York inashindwa huyu ni nani?
Una shine.
Huyu ni nani?
Alikuwa ameka ka post nini ka post hapo ame New York to check the election.
Huyu si moja yetu.
Alikuwa baka ameweka.
Yeah, sijui nini for Trump. Nakumbuka kitu kama hiyo.
Okay, I think CBS.
Sijui mbona ako anaenda huko dunia.
Azi, huyo alikuwa ameenda birthday party.
Waga inachoma.
Alikuwa amekaribishwa birthday party fulani.
Oh, I think CBS ni
Sasa
Waga inachoma.
certified bullshit. You guys.
Yeah. Ina make sense. 'Cause hata aliandika Kenya is losing industries to neighboring countries due to high energy costs. Lost with the exit of industries is employment opportunities for our young people. What is the problem with Adani or any other company generating and distributing power in Kenya under PPP arrangement to reduce energy cost, blah, blah, blah. So hii story niliend up nimeidu. Kuna raya fulani sijui kama mnaijuaga. Mnajuaga raya inaitwa Ephraim Njega. Ephraim Njega ni boy fulani tulikuwaga naye Seko. But yowaga like one of the best, I don't know if to call him a political pundit ama economic pundit. Yo andikaga articles zingine kali kabisa. So alienda pa ameandika an article juu ya vile tuna overchargiwa for hiyo deal ya Adani. Akaweka hizo figures and I remember looking at it, I was like, this can't be true. So akasema Adani wanatucharge 7 times more. 7 times. So vile alisema hivyo akapatiana a few like vitu zingine kwa zimehappen under the Uhuru regime. Mi kile nilifanya, nilienda tu kwa Ketraco, the website itself, nikapata deal ya Ketraco ile ilifanywa 2016. Alafu nikachukua the same deal ile imefanywa saa hizi. Like the cheapest ilikuwa 3 times. Na hiyo ni side ya TZ. Side ya TZ, kuna deal ilifanywa na ilikuwa ni Africa Development Bank.
Okay.
Ilikost around 30 billion na ilikuwa 414 kilometers ya wire hizo nini. Kenya, yes.
Grid, the grid itself, yeah.
Kenya ilicost around 3 billion for 96 kilometers. So Kenya ilikuwa ina cost around 35 million per kilometer ya hiyo electricity, si ndio? Saa hizi under Ruto ina cost 240 million per kilometer. Acheki. Alafu Irae inasimama mbele inatuambia we need to pay more taxes. Saizi umecheki Finance Act imepitishwa. Unajua what it means, eh? Saizi KRA wanaenda kushikanishwa na bank account yako. Unajua? Yeah.
That's fine.
KRA wanaenda kushikanishwa na bank account za wase.
I think that's okay.
That's violation, lakini unajua ni violation ya privacy.
Privacy, yeah.
Na alafu hii pesa ikichukuliwa itaenda kulipa Adani at 7 times.
Privacy na vitu.
Unafikiria Adani wanalipwa 7 times? Zi, 6 times inaendea Ruto.
Zi.
Wase wake. Adani wanalipwa tu ile kitu wanafaa kulipwa. Because don't forget, hii rate Uhuru alikuwa analipa pia ilikuwa inflated.
Yeah, it was.
Na saizi tunalipa 7 times what Uhuru alikuwa analipa. Na Uhuru tayari ilikuwa inflated.
So small businesses ndio
Yeah.
So, naenda kusuffer.
zitasuffer. Because unajua
Tunaenda kurudi back to the Stone Age, tutumie cash. Kuna biashara mingi zinaenda kufunga.
Yeah.
Kuna wase wengi wanaenda kudemand saizi ni cash. Kuna stories za M-Pesa nini, nothing to the bank.
Okay, kama watu wa salon.
Yeah.
Mattresses, let's fatten our kuna wase wengine mattress yangu inaniumiza mgongo, mtu wangu imeisha.
Yeah, yeah.
So nikipata tukaratasi tu kuifanya hii pande juu kiasi.
Yeah.
Siku hizi hata wanabiashara wengi hawataki story ya, hawataki electronic kama anything.
Yeah, itabidi.
Wakamwambia tu kama una cash, sisi tu.
Yeah, na unacheki hiyo inaenda kuaffect nini zote sasa. Hata ile do wange collect sasa ile kidogo haitakuwa. Yeah. So wote kila mtu ataumia at the end of the day, kila, except sasa Ruto na Adani.
Kwanza hospitalities, beauty, tuseme places kama steam rooms, sijui what, vinyozi, vile mademu ka kwa dryer sijui 2 hours. Hizo ni vitu zenye zina rely on steam.
Stima, yeah.
Exact. So inaenda kuhurt a lot of small businesses sana. And then maybe kama unaenda charges za kuingia maybe hizi mahoteli na nini, because they use a lot of electricity, utapata hata you cannot even go for kwenda kujivinjari you get.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so saizi watu wakuerada jo. We jua tu hata ukitransfer saizi ushatry kutransfer like money from one of your accounts to another account.
Try uone, lazima uandike reason jo.
Mm. Mm.
So mi juagamua garasa waga tu naandika religious reasons.
Mm.
Kuna mpaka one of the reasons ni religion.
Ni religious.
Yeah. Religion and tithes. So I got religion and tithes.
Mm. Mm.
I'm praising myself like yeah, saizi haijalishi kani 50 bob kani what.
Shit.
Mm.
Yeah, 'cause vile mu operatigi ni tuseme nataka kitu yote online, wagana move hiyo do specific amount of money to your account ndio niitumie just in case kitu yote happen, rahisi kuclean.
Mm.
Unajua rahisi za kuclean, eh?
Mm.
So in the process waga lazima uandike reason kwa nini una move do.
Mm.
Alafu hii reason sasa unapata nani, Moses Kuria iko hapo, okay, wacha nitatengeneza stadium ingine vile wanafanya hivi, acha tuongeze hii ushuru,
Mm. Mm.
Mm.
unajua. So hiyo ndio kitu ina happen.
Jote hizo stadiums zutumia,
The worst thing,
Mm.
kuna zenye uchezaga usiku, you guy.
Mm.
Unaweza ambiwa sasa hii game ikuwa postponed. Second half hakuna toka.
hakuna stima. Tokens zimeisha.
Hata zile biashara zenye hazitumii stima direct zinaenda kuumia mbaya.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Street lights hizi za mtaa, unajua kama tuseme mtaa ghetto wapi, unajua most of those guys, unapata kama ni watu mama mboga na nini, hutumia hii nini
Mm. Mm.
Mm.
hizi za hizo maadopter light.
Adapter light. Mm.
Nani alikuwa ananiuliza ka nimekuwa tao
Insecurity pia inaenda kupanda.
Yeah.
of late usiku, sijui nani, ni nyinyi ndio mlikuwa mnaniuliza?
Mm. Eh.
Nasikia ni dark.
Yeah, kuna bonga kwa weekend update. Yeah, it's dark.
Kwanzia hapo Riverside area kina Robo jo. He. Sahii akichelewa tao. Unajua kitambo watu waziwa walikuwa wanateremka tu mpaka mtaa.
Eh.
Mpaka pande namba 9 jo.
Eh.
Ajaribu kuteremka hapo Riverside. And then nilicheki hiyo mto hapo chini jo.
Mm.
Machoko shosha tengeneza makeja. Zilianza ni kama mchezo mchezo.
Yeah, no, okay.
Oh, wanaishi Riverside.
Walianza kutengeneza ni kama wanaishi chini ya bridge.
Eh.
Ile mapepa. Nilipita hapo nikapata raia inapika sembe yao. You guy jo.
Yeah.
Nguo ziko hapo kando ya mto tu kiraya. Nikaona hawa raia wako comfortable na Ruto.
Yeah, I need my carbs.
Ingekuwa rezo mwingine you guy.
Eh.
Hiyo place yote. Kibaki, Uhuru, hao sio hawakuwaga hapo.
Mm.
But see,
Kwa hiyo mto yote kuanzia huko juu Globe.
Mm.
Hiyo area yote ya Tao hawakuwa, yani walikuwaga hiyo mto ikishatoka Tao ndio sasa wanaweza jiachilia, lakini sasa wako CBD you guy.
Mm.
Wako CBD jo. Raia kama unatumia hii ni ya Riverside. Cheki tu hapo you guy.
Wanajipata kwa wenyewe.
Oh, but si ni nini inaitwa nini cho? Si the River Commission ishafomiwa.
Mm.
Yeah.
The first person alipatiwa post ilikuwa ni Millicent Omanga.
Mm.
I guess after ile sex tape yake ilitokea, they knew that she knows how to handle wet areas.
Mm.
So yes.
Rapeni nini? Lands.
So yeah, alibaki amekataa.
Oh, alikataa.
Alafu yes, so the other person ule pia I guess I don't know kama alitumia the same wet reasoning ni Bishop Wanjiru.
Mm.
Na Bishop Wanjiru kuna time kalisema Ruto siku moja utanitafuta. Unajua kalisemaga hivyo.
Mm. Yeah.
Utanitafuta. Kali prophesy.
Mm.
Kamepatiwa position na
Yeah, ampatiwa
Yeah.
kametulia kaja kata.
position kwa hiyo Nairobi River Commission.
Yeye hajakata.
Yes.
Ah, huyu haezi kata. Huyu haezi kata.
Mm.
Yeah.
Mm.
So madha mwingine unafikiri kwa nini Omanga alikata hiyo deal?
Mm.
Does it make sense?
Mm. I think the CAS was maybe ilikuwa more bigger than.
But in taxpayers' money being wasted. Unafikiria saizi if you are a betting man, do you think Nairobi River itaikuwa clean?
Mm. Mm.
If you're a gambling man.
No.
Zi.
Mm.
No, like, you have families to disappoint, sai.
Mm.
Apart from waste, you have to relocate people.
Mm.
Mm.
Lazima umove nini mechanics wengi pale Grogan. Lazima uingie kwa makampuni. Because
Uko yeye.
Yeah.
kuna kampuni mob utupa tu huu channel waste yao hapo.
Tupa West hapo ndani. Mm.
So utaingia corporate wars, utaingia na raya zingine za nini.
I think it's a headache she didn't want.
Mm.
You guy might take a miracle.
Alafu
And maybe that's why you guy might take a miracle.
And then pia bado kuna
That's why she was nini.
'Cause, oh, hiyo bakini ni taxpayer wanaenda kuwaste hiyo do.
Yeah.
Alafu najua ni kama prayer,
Mm.
Mm.
so hakutakuwa na result.
Mm.
Mm.
So hii kitu yote unajua they're just going to make a lot of money from it.
Mm.
I think hata kura Nairobi.
Nani zio madha
Huo mother.
No, see.
tarantena.
Mm.
Shida ni hii commission ya ku clean Nairobi River. Like wewe right now, if you are the president of the Republic of Kenya, would cleaning Nairobi River be one of your priorities when you think about Nairobi?
Mm.
Is that a priority? Let's be serious.
Hmm.
Cleaning Nairobi River, nimesema priority.
Mm.
Mm. Priority, priority, priority. No. You might do other things that might end up, maybe by the time una disperse hawa watu, like usha like I think a bit of more city planning, unacheki, like tax collection. I think tax collection, just start with that.
Because a lot of money.
Which they overdoing tayari. So wanaingia mpaka kwa accounts zetu sasa, wanaingia mpaka kwa M-Pesa.
Ndio nasema the fact that hii money is never nini accounted for. There are a lot of, ukiingia tu Nairobi, just deal na ghost workers. Hivyo tu, na cartels. Hivyo tu. Just deal na hizo.
Alafu pia mtuambie zile kidogo mmecollect mmefanya nazo nini?
Because yeah, exactly, because hakuna kaunti ingiza do more per hour kuliko Nairobi.
Nairobi.
Unacheki?
Si unachikilia raia inaishi vizuri jo.
So if you fix that, if you fix City Hall, I think hizi vitu zingine zitaanza ku, because I'm sure the fact that Nairobi iko overcrowded ni kumaanisha kuna mtaa watu wanatoka mitaa fulani kukuja kucrowd Nairobi. Huwezi sema ati like there are markets, kuna spaces zingine kwa maybe Bangu, Baha, Dago, wherever kuna designated nini za hizo markets, unacheki? But unapata most of those lands ni grabbed, unacheki?
Okay, but what's
So if you depopulize, I think it might nini.
Azimi kile kwa sema tu priorities, cleaning Nairobi River should not
Yeah.
Is not one of them.
be a priority hapa Nairobi. But talking of Nairobi, mlicheki story, police officer from Makueni arrested after being caught directing traffic in Nairobi during his leave.
Nilicheki jo. Nilicheki jo kana wanukia you guy.
Ira ilitoka tu Makueni, ikapanda gari vizuri jo. Ikavaa mpaka uniform jo. Ikakuja jo kusimamisha kudirect traffic. Unajua ukidirect, akosagi kale kafinje. Kwa sisi tunakuwaga guilty sana.
Yes,
So unapata hata uja make mistake, alafu raia kustop wame kutoa finje just
Yeah. Kama kuna hii story fulani mi bado sijaelewa hii ya raunda. Unacheki ukipiga raunda vibaya mahali hufai kuenda. Unajua hufai kusimamishwa because hiyo ina cause even more traffic.
Yeah.
Unafaa tu kucorrectiwa like, hey, you're not supposed to do this. But hapo sasa ndio wanataka kukulia
Wanakuliaga mbaya sana.
yes.
Yeah.
Wanakuliaga mbaya sana. Wacha akulie you guy. Wacha unajua mimi sema kama uko na kirauni you guy. Kula vile inafaa jo. Si yes si wa kwanza you guy.
Yeah.
Makarao ufanya hivyo all the time. Unapata karao hata ameenda ocha. Karao ameenda Christmas ocha.
Na pingu.
Ameenda na pingu and then anaingia kwa local za hiyo area.
Yeah.
Raia za huko hazimjui. Kwa huyu naye ametoka pale gani? Unasikia si ni ile kikosi imekuja mpya ya Christmas. Tumeletwa na Neema. Wanataja tu jina hiyo.
Yeah. Hiyo inamaanisha free drinks.
So makarao wamezoea. Mimi sioni haja ya bambo you guy.
Mi nini what sold him out?
I think I think ushai watch The Wire.
Unajua maybe pia CBD inaweza mchanganya kiasi.
Zi ushai watch The Wire tu, lakini itangwa real estate tu. So utapata place alisimama ni place ya kakarao kengine.
Kwa kengine.
Oh, real estate.
Yeah, alafu aka kakarao kaliambwa na karao mwingine like, hey, kwani you've delegated your duties? Ako like, hey. Unajua cause unapata waga wamemark hizo areas like hii ni area yangu.
So, territory, yeah.
Mi ndio stop shagase hapa.
Uhuru Highway kwanza ni hot cake you guy. Uhuru Highway you guy kuanzia pale Museum Hill mpaka Nyayo. Hiyo ni hot cake, hiyo ni barabara kubwa. Hiyo najua kuna wale waga designated.
Yeah.
Wale utaniletea 8,000 jioni. Chukua Uhuru Highway, chukua Uhuru Highway.
Yeah.
We enda kia Michael, unajua kwa wale makara wako discipline. You guy wanatumwa Juja Road. Unajua Juja Road ni kwa slums jo. Unaweza tisha raia chwani kwambia unataka 50, wacha niweke gari kando. Toke na rungu jo. Raia za Juja Road unapata mtu ako na pick up na iko na rungu hapo mbele.
Inaweza endana na karao.
Jo.
Yeah, so aka budajo kalitoka Makueni, naweza taka kuimagine the thoughts zilikuwa zina go through mind yake. Iko tu itagrok. Niendelee ama niende tu Nairobi? Akaingia jo kwa gari, jo akakuja Nairobi. Akaanza nini traffic.
Si kanaonanga exposes you guy.
Alafu akashikwa.
Kanaonanga exposes kwa news.
But without corruption, did he break any law? Let's think about it. Kama hakuwa anachukua any corruption, and this is a police officer, yuko qualified, aliona there was a problem and decided to solve the problem.
To man traffic.
Yes.
I don't think amefanya kosa yote.
Okay.
Kama hajachukua anything.
Which means it's a corruption case. Lazima ikuwe tu aliingia kwa territory ya fulani.
Ya raia fulani, yeah.
This is my corner, nyeka. Unajua hivyo?
Kaa kuna kona ingine siwezi kutaka kakaraoke fulani katolewe. Hapo inaitwa Raila Odinga we.
Yeah.
Ukiingia hivi ndani Mai Mahiu.
Msupa fulani waka hapo hivyo yani.
Yeah, oh.
Sijui alitoka area gani.
Mm.
Mm.
Anakuwaga hapo jioni.
Mm.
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 Oh, hiyo ndio sijai notice.
Sight for inaitwaga sight for sore eyes.
Eh. Eh.
Yani kuona tu karao amevaa yule.
Unajua hata the last time I had Raila Odinga, we, unajua si watu wengi wanajua ni Mbagathi.
Yeah.
Eh, yeah.
Yeah. Siku hizi ni Raila Odinga.
Raila Odinga we mtu wangu.
Mm.
Mm.
Yeah.
So hapo anakuwaga hapo hivyo.
Mm.
Yeah.
Mm. Ah,
Akai kaa karao.
Mm.
mm.
Oh, na tuko twingi uto tuhaga kubwa siku hizi Nairobi.
Yule hata si haga.
Kuna hata kengine Ngong Road jo.
Mm.
Mm. Kakikufanyia tu hivi jo, unasimama.
Mm.
Alafu anapiga piga patrol hapo mbele, ana model hapo you guy.
So unasimamisha.
Mm.
Eh?
Unasimamisha.
Eh?
Nasimamisha kila kitu.
Blanda ni ukue we ni family man and then uko na wife hapo. Unajua saa unaanza tu kulenga, unajifanyisha
Mm.
Mm.
unaangalia the other side
Yeah.
Mm.
because hiyo haga inabembea tu kwa windscreen.
Oh.
Mm.
Oh, 'cause unajua ule dem mwingine aliendaga yuko States siku hizi.
Nilisikia.
Yeah, unakumbuka ule
Mm.
Ule haga
alikuwa na haga ingine jo.
Mm.
Yeah, ilikuwa amepigilia skirt fulani hapo.
Yeah. Mm.
Alafu akazushiwa sijui si whatever. Yeah, alibaki ameendaga States jo.
Mm.
Mm.
But still talking of kwanza States, eh? Ukitaka kujua jo, kuna kitu moja Trump amekuwa akiteta juu yake. Trump amekuwa akiteta juu ya kitu inaitwa migrant crime jo. So migrant crime jo, inasemekana jo si huendaga huko jo. Na every time tukifika tu kwa airport tunakuwaga mi naenda America kuna jisi. Sawa, wacha niende America kuna jisi.
Mm.
So tumekuwa tukiblamiwa jo story kama hiyo. Alafu of course lazima tujitetee. Tuko sisi kama Wakenya hatujakuja huku kuna jisi, si ndio?
Mm.
Sasa jo headline jo ilikuwa October 27th 2024. Another Kenyan, si a Kenyan.
Mm. Mm. Haya.
Another.
Another Kenyan
Another Kenyan.
Another one.
jailed in the US for an 85-year-old patient jo.
Mm.
Hii raya jo ilinajisi madha yuko 85. Raya yenyewe inaitwa Samuel Muniu wa Mbogo. Hapo jo unaweza kuwa kama maybe wote wanisha Samuel Muniu wa Mbogo every month.
Mm.
Samuel ni aje, yeah.
Mm.
Si utanitumia ile rent. Unajua kwa Amerika mnatengeneza dola.
Mm.
Raya nakwambia kwani hujaangalia magazeti nilinajisi. Nilinajisi mtu.
Eh, niko ndani.
Iko ndani.
Niko ndani.
Niko ndani. Niko na manega.
Niliingia ndani. Yeah, jo. So iraya unaendaje States kuna jisi jo.
Eh. Mm.
Alafu ilipatikana live, eh?
Eh. Mm.
Haikuwa ati hata nini, ni madhame chizi ama hizi, I think iko
Mm.
No dementia.
na dementia.
Mm.
So ilipatikana jo pants down jo.
Mm.
Mm.
Yeah jo, ikachukuliwa tu.
Ready for action.
Mm.
Mm.
Ilikuwa tayari ndani jo.
Eish.
Yeah, silitolewa from ndani to ndani jo.
Ah, shit.
Mm.
Yeah, iliambiwa lazima ulale ndani.
Eh, you guy inaenda kusafa jo.
Eh.
Mother wa 85 years US. Na vile US wagime value.
Imetandikwa 17 years. After 17 years migrant crime ni airport straight jo.
Mm? Mm. Oh.
Yeah. So ikirudi,
Waga aurudi hata kejani kuchukua vitu.
yeah, jo ni straight jo.
Huh? Oh, ukitoka jela.
Ni ice, unakuwa iced out.
Yes, naye. Eh.
Mm.
So ira ya of course ukipatana huko kwanza ikitokea kaa preacher, kwani najisi mtu wewe.
Mm.
Na vile wakienda jela lazima warudiwe kwa mapreacher.
Preacher Marchia.
Sijui kama wamenotice.
Yeah. Au rudi wakiwa nini.
Mm.
Wakiwa wanajua Mungu mbaya.
Mm.
Either one of them. See.
But ukiangalia ubuda, mzamwangalia at e age ngono ni that important.
Mm.
Ajai ni kitu moja ile nashindagwa, and sorry to everyone ule hakupursue ngono as a young person, eh? But at that age rapture, wewe saizi ngono unaweza kubali ngono ikufikisha jela, you get.
Ha. Mm.
You guys.
Msa nikaa naenda 60, si ndio?
Mm?
Yeah, jo.
Anakaa.
Kabuda.
But I thought ni raha iko 20s.
At your age ngono ni at least ile raha ingine ilikuwa I think tulikuwa 27, ile chuchuni,
Mm.
Mm.
Church ni ile yako.
chachni whatever.
Ule
Ilikuwa a younger dude, I don't know how old he was, but at your age kama bado ngono ina kustress, I don't know.
Yeah, na huyu msee, yeah. Ati hiyo, yeah.
85-year old jo.
'Cause hiyo,
Yeah.
Huyu anaenda
Anyway.
Samuel Muniu.
Huyo anaenda kukapitia.
kukapitia mbaya. Mm.
Mm.
But pia nini, tulifanya show fulani na udem anaitwa Njeri Migwi. Alikuwa anatuambia juu ya Kenya. Hii story ya sexual assault ni serious. Alikuwa anatupatia story ya kuna two sons wako in jail for sexually assaulting mamadha zao.
Mm.
Je hivyo? Kuna raya fulani masaid za ilikuwa ni Kayole.
What?
Yeah.
Ati kuwa inashindaga ikipatia madhake tea.
Mm.
Alafu madha analala. So grandkid ndiye aliuzaga ati ye shosh, kwa nini every time ukipatiwa chai na buda yeye huenda na yeye kwa bedroom alafu anaishi for long?
Mm.
So siku moja umadha, try kuimagine how much trauma umadha alikuwa nayo. Wasanza watch hiyo episode, ni episode 371, eh?
Atuo madha alijifanyisha amekunywa chai ndio aone what happens. Kifala kilikam kikaanza kunajisi madhake. So unajua pia hangejifanyisha iko awake cause inaweza mpiga nini. Afu ndio akaenda na hiyo evidence kikapatiwa 30 years. Nacheki. So hizi vitu ni serious sana.
What the fuck?
Like when you think about hizi vitu, and I feel like hizi vitu zote hutoka from entitlement. Kunakuwaga na entitlements fulani si waga nayo ile dem nikimfanyia hivi lazima nifanyie hivi. Nacheki hiyo ujinga. So kama unaweza kuwa rapist huku nje, unaweza kuwa rapist any place. Unajua hivyo?
Mm.
Yeah, so kuna story kama hii. So fala kama huyu 17 years I don't think is enough.
It's not enough, yeah.
Unajua? Yeah.
I think ni zile na wase wenye like before na unapata maniga young niggas huku Kenya wako wanaambiwa sijui sperm retention, ati sijui ukihave sex na dem hufai kukam.
Yeah, hizo ujinga.
It's like that's losing your power, you're not supposed to go down, got your frame, nacheki.
Guard your frame.
So you end up as a sexually depressed person, na maybe ile time utaanza ku let off those urges, eh?
Yeah. Itakuwa too late.
Other than being an 85-year-old, this new 85-year-old mwenye ako na dementia, so maybe alikuwa na prey on her.
Yeah, see, that's what he was doing.
Yeah.
So he was caught. Hii si mara yake ya kwanza kufanya hivyo. Utapata amekuwa kidu for many years.
Labda ameattack wa madha wengine wengi.
Ana get away nayo.
Kama alipatikana red handed, unaweza pata hata kuna raya zilikuwa zishaanza kumsuspect.
'Cause hata I think kuna msee nilimit Masai za States aliniambia alikuwa na wako hizi homes, eh? Aliniambia alikuwa na duaje? Alikuwa na do design ungewaka kwa two homes. 'Cause ukiwaka hapa daytime, hii ingine si unawaka usiku na usiku watu wamelala. So wewe mwenyewe pia unaweza lala 'cause you only need to wake up when there's an emergency. Unacheki? So you'll find rasa kama hii sasa ina take advantage. Hiyo usiku time wase wamedoze inaenda inafanya vitu kama hizo. Of course not everyone does this crap. Unacheki? But hiyo kitu umesema ni important sana. Kuna vitu zile nature haikuwa stupid ikifanya ngono kuwa important. That's why unapataga like as soon as umeingia dole unataka ngono kabisa 'cause nature iko expect unaweza dead, so lazima uache.
Yeah.
Alafu unaonaga kitu happen na machurch like mapriest. Kile mapriest uninigi waga wanaondoa, yeah, watu hoi juu walitry kufight kitu wafai kufight.
Wanaanza kupindua watu hii.
Hii ni kitu wafai kufight. Unacheki? Ni kitu lazima udeal nayo.
Yeah.
So hapa buda kama uju 85 year old jo. Like inaendaje? But see hata si story na 85 una najisi kwa nini? Kuna jisi inakuwaga like such a low crime yani.
Si ulituambia hiyo place unaweza enda na ubuy kama mkate.
Una purchase.
Una purchase.
Yeah.
Ama uende usuguliwe ka lap dance kako proper.
Huko US, si ndio? Ile area ulikuwa pa kwa ma stripper pale.
States sijui kama kuna place yote prostitution illegal. States inakuwaga very Christian country.
Wow.
Nini? Hiyo ni Europe. Europe ndio waga like Netherlands. Netherlands wanakuwaga kwa nini jo? Amsterdam. Wako tu wako nyuma ya
Unachaguaga tu.
Kwa glass.
glass jo. Yeah, jo. Unaona tu akiwa ng'ethe.
Sasa ukiwa black you guy utapata kweli.
Anauza. Yeah, vitu makuro.
Oh, hakuna ka racism.
Uliwacheki?
Kuro hutaka kila kitu, yeah.
Money is green.
Kuro hukubali. Makuro ndio fanyaga nini? Wase wengi wale waga wako either disabled ama nini. Au nini, the only thing wasave ni makuro. Yeah. Ile time nyinyi mnachukua unapata mseko nini mamate zinamwagika, kuro atamfanyia. They provide a service that's very important. Because as long as amelipwa atachapa, atafanya kitu yoyote. Yeah, but states I doubt kama kuna state iko legal.
Ni ma lap dance tu.
I doubt.
Lakini those na hizo joints za lap dance ni legal.
Yeah. But hizo ni kuangalia tu.
Hiyo ni kuangalia.
Don't touch.
Haezi
Hakuna
Yeah, anaweza kuduia but unajua kuingia ndio the ultimate goal, eh?
Oh.
Of course utakubuy, huwezi kosa place ya kubuy, but si legal.
Huwezi kosa.
I don't know. Msee maybe atatuambia kwa comments kama ni kuna any state iko legal. I doubt kama iko,
Soliciting. Hey, hizo macharges waga noma.
Oh, ngono.
but Samuel Muniu. Yeah, wacha tuambie use Samuel Muniu Kajitombe matako kwenda huko.
Tuharibia jina.
Yeah, Ryan atuharibia jo.
Sasa hiyo every time Kenya,
Tuko hapo migrant, another
Ati another Kenyan.
another Kenya.
Kenyan jo. Migrant crime.
Watulie jo.
Umevuka border kwenda kuna
You guys, hata tujaenda US wameanza kuchoma. Unajua tutaanza katazwa pale kwa embassy you guy.
Unakaa tunajisi.
Jika mimi nimeangalia kichwa yangu iko na shape ya
Yani, ya munio.
Yeah, uko tu ni raya.
Wanaweza anza tu kusema, "What are you going to do? Give us a minute." Wanaangalia hiyo picha.
Alafu you are single dude.
Hey, jo.
Are you related?
You guys, unajua hizi vitu zinaweza affect watu kupata visa.
Yeah.
Juu hapa hivi wanaweza angalia wana Kenya manze wanaenda
Hey,
I think the same way
huko kureport, eh?
nasikia
wanaambiwanga stay on high alert, Kenya siku zuri. Unajua that's information is communicated through the embassy.
Yeah.
Yeah.
Pia I'm sure like another Kenyan sahi washakuwa alerted hapa, like sahi you need to be more strict, eh? Na nini na background za wase. Na maybe kama mse na kama na background profile.
Hata huko.
So vile umesema kama like wasapere
Hata huko majuu.
that is from each area. Eh?
Ai.
Yeah, yo.
Hata si ni mlima, watasema he comes from the mountain.
Yeah, Munio.
He's very strong.
Eh?
He's been climbing mountains all his life. Hata huko US
Yeah.
Mm.
ukiandikwa job kama Mkenya niko sure ataanza kuangalia design ingine.
Mm.
As is ufitiwa States, on a serious note, ufitiwa hiyo country ni kuna kuga na so many immigrants from so many countries na pia the locals themselves. I think sexual perverts wako kila pahali. Hiyo ni kitu moja ile like States.
Mm.
The only reason kuna bring up migrant crime ni Trump. Trump najua ndio anatry kuifanyisha hivyo.
Anasema on day one.
Inakaa yeah, so fika huku kuna GC.
Amesema akielektiwa day one kwa ofisi.
Wanarudisha wasee mtaa.
Yeah.
So ulicheki hata hiyo nini?
Ah, anaweza rudisha wasee mtaa?
Hivyo ndio anasema.
Ah, sidhani.
Anataka kuinvoke law fulani ilikuwaga in sijui 1898.
Eh?
Is it 1798? Yeah.
Sijui hiyo
Ya kurudisha wasee mtaani.
Yeah.
campaign yake is all about campaign yake.
Mm.
Hata the first campaign ilikuwa we are going to build a wall.
Yeah.
Sasa hii nyingine we are going to deal with zile raya zilibreach hiyo wall.
Mm. We're going to tunaenda kudeport.
Si unaona ule kale ka comedian kalia pia kwa convention ya Republicans, eh?
Mm.
Kenya kali dis Puerto
Yeah, kama joke fulani.
Mm.
Ricans, eh?
Yeah, ilikasirisha watu.
Eh? Kakwambia like we let them come in now. Like ni wengi because they're used to coming in.
Mm.
And now at where the Puerto Ricans in the house, yeah.
Mm.
You see, they came in. They came in large numbers. So yeah.
Yeah, but hiyo I think ni kama wacha tutaona what's going to happen next week on Tuesday.
Mm.
But that it's like it worked as an advantage to
Against to Democrats.
To the Democrats.
kwa sasa imejamisha
Oh,
Mejamisha
Malatino.
wameran nayo.
Alafu kuzinasikia kitu kama Philadelphia ati Malatino ni wengi.
Mm.
Yeah.
Na sasa Trump alikuwa na lead.
Oh.
Because Trump alikuwa ameanza kulead like kwa all swing states, si ndio?
Yeah.
Mm, mm.
So hii at least inaweza saidia Kamadha. Kwa sababu Kamadha kuna vile Trump Musa magajua anafaa kunini, anafaa kuwa prosecuted for GBV, gender based violence. Because every time ameita mamadha anawatandika.
Kwa nini? Wacha jo.
Alitandika Hillary, saizi anataka kutandika huyu mwingine.
Mm.
Like zile kesi alikuwa nazo against Hillary, kulikuwa na Stormy Daniels,
Manzi alikuwa na
Yeah.
kulikuwa na grab them by the pussy, kulikuwa na sijui alikuwa na everything yenye inge make asiwin.
Mm. Wa, se walikuwa wanasema huyu msee anaweza simama Capitol Hill ashoot mtu.
Bado atashinda jo.
Yeah, but
Bado tunamvotia.
Yeah. Si ni rangi ya ngozi.
yeah.
Mm.
Alafu wacha tukam Kenya jo kidogo. Tuko tunaongea juu ya ngono na poleni jo. Na hii ni pole kwa wa vijana wanaishi saa hizi. Mimi wenyewe mnajuaga nasemaga according to me HIV AIDS ilikuwa spread in Africa inorganically, si ndio?
Mm.
According to mimi ma grandmother zetu hawakuwa na dinyana vile siuambiwa.
Mm.
Because kitu the way it was spreading in the 80s was crazy, si ndio? But sasa new statistics zimetokea Kenya.
Mm.
Ilikuwa ni total new HIV infections in Kenya. Cases ni 22,154, si ndio?
Mm.
Women affected 67% of new infections. 33% ni men. Out of our men utapata a huge percentage, ni za kuwa 20 itakuwa ni gay men, unajua?
Mm.
Sisi tunakuwaga na closed system, mademu wako na open system. Lakini media imekaa ikadanganya mademu hao ni maboy. So unachiki mademu wanajisifu vile wanadinywa.
Mm. Mm.
Nimedinywa na huyu, nikadinywa na ule. It's a very different.
Si upeane kwani ni sabuni
It's a very different.
Mm.
itaisha. Yeah.
Anatomy yetu ni different. Dem inakuwaga ni 100% because raya itamwacha na hiyo liquid. Alafu sasa hiyo liquid itakuwa free kuflow. Sisi unaweza ingia dem na utoke bila.
Mm.
Acheki. So saa hizi itakuwa very tricky because wacha tuangalie the children affected. Hiyo of course na think ni juu ya maparo zao na ni 4474, si ndio?
Mm. Mm.
Young people 15 to 34 ni 75%. Na hapa ni juu ya kina Tinder na vitu kama hizo. According to mimi, na mtu ataniita sexist, no woman should be on Tinder. I'm sorry. Enye semeni, mi nasemaga jo Tinder inafaa kwa tu ni maboy nyo ende wadinyane. Kwa sababu ni dem, unafanya nini Tinder? Unaweza pata date, si lazima uende uji uweke place utameet like some random strangers every day. Alafu kuumenuki. So hao madem, hao ndio nini? Yeah, sasa hizi madem, kesi za madem ni high kabisa.
I think pia yeah. I think Tinder ni usherati yenye iko siku hizi wanaita ni usherati yenye iko wameifunga na modeling, social modeling, whatever.
Imekubaliwa.
No, we are just going for a date.
Tinders is the new escorts of this whatever.
Yeah, Tinder ni ya kudinyana.
Yeah. So yeah.
Na unadinywa for free. Unajua at least
Kupeana na hela.
So yeah, maybe they try to target guys wenye like utaenda unibuy drinks na nini as well.
escort unaluza.
Vile unasema, like sahii unapata these young girls, they want to look flashy all the time. They want to be, wanataka kwenda golf courses, wanataka kwenda kwa yacht, wanataka kwenda wapi, na ile njia wanapata nini sana
Yeah.
Kasusu.
ni, yes, ni kuspread.
Yeah.
So wanapata raya zenye this rich whatever, unafikiri wataenda watatumia konduli?
Yeah, hatatumia. Yeah, sasa hiyo nini?
Yeah. Utafeel like
Article ilikuwa HIV cases from wababas.
yeah.
But still wakasema watu wana contribute to the most hizo cases ni mayouth between 15 to 24. Because hiyo time damu waga imechemka kabisa. But sasa si time yetu ilikuwa mademo havui ngodha ovyo ovyo. Because ilikuwa harder. Hakukuwa na Tinder, hakukuwa na wote. Ilikuwa lazima umface, uende naye face to face.
Umface.
Alafu alikuwa na very small hunting area. But saizi what's happening is mademo wako na very big net because wako Instagram. Akishajiseti kwa Instagram, mafala kadhaa wanaingia kwa inbox. Unacheki. Mimi sijakataa watu wa kuingia kwa inbox. The only thing nimekataa ni wewe kujidanganya wewe ni boy. That kama boy anaweza dinya madem 15, wewe unataka kudinywa na wase 15. Tofauti ni wewe probability ya every time, each and every of those 15 people kukuacha na an infection. Because unajua shida ya HIV waga, unajua unaweza ipata na ukuwe reinfected. Hainaga limit, unajua hivyo? Like viral load waga inaongezeka.
Inaongezeka.
So probability
Even sex ya like msee mwenye ako positive having sex na another positive person mwenye kama ajachukua meds ni more threat.
yeah, inaongezeka. Yeah, that's why inaitwa viral load. Jo ni mzigo jo.
Viral, yeah.
Literally jo vile usemanga mzigo wa dhambi.
Ni mzigo you guy.
Mzigo wa dhambi unakuja na mzigo wa ugonjwa jo.
Shit. Eh?
So
You guy, watulie, mbona wasitulie jo?
asi kutulia lazima watu wadinyane, but mi kile nafikiria
Kwani zile ABC ziliishaga ama nini? Juu mimi nakumbuka nikiwa teenager you guy. Nilikuwa tunaenda tunafundishwa you guys, ABC ilikuwa abstain, be faithful, use a condom.
ABC ilikuwa Yeah, nakumbuka jo.
You guys, niliendaga mpaka Catholic you guy, nikaulizwa which of the ABCs do you practice? Nikasema A. You guys, si tulikuwa
Si wote tulikuwaga
Yeah.
tunafundishwa every week.
nakumbukaga hivi.
Abstain.
Wait till marriage.
Yeah. Number, abstain, you guys. Tulikuwa tunaambiwa hivyo every time. Kwani mayouth wa siku hizi hawafunzwi ama?
Zi wanafunzwa, but saizi iko readily available. I think kuna nini, I think Zax ni wewe ndio ulipost ile picha. Kwa ile picha zake ile ati kitambo ilikuwa inabidi dem avue nguo ndio uone matako. Siku hizi unainua matako ndio uone suruali. Ilikuwa kitu something like that. So Instagram na vitu kama hizo like zimefanya mi the only thing ile nime hate juu ya hii story yote ni according to me take out an element of femininity. Element of femininity ilikuwa, kumbuka vile tulikam kushtuka ile time tulijua mademu wanapenda kudinyana. Unakumbuka?
Yeah. You go like, what?
Tulishtukaga kwa tulikuwa tumezoeaga mademu hawapendi.
Yeah.
Lazima umbembeleze.
Siku hizi jo, kumbuka jo kuna time jo Lava Lava jo, ulichekila Lava Lava jo. Lava Lava jo alikuwa ametandika demu fulani wa Kenya jo.
Hiyo ndo.
Amelala jo. Dem ndio akapiga picha jo, ila yeye imenokiwa out na nyese jo. Alafu dem ana post. Uko zile za how? Kitambo madem alikuwaga like hata dem angekwambia body count yake ni 2 nashtuka. Siku hizi dem akikwambia ni 2.
Hey.
Hey, ukiona, ndio nimekuwa nikitafuta wewe siku hizi.
My whole life.
Wacha nikuoe immediately.
Maze,
Kwa saa hizi ama dem nini, especially this to modern whatever, ule kona body count ya less than 50 au ametry. Unajua hivyo, less than 50.
Yeah.
Na hiyo inamaanisha anaigawa jo. Ni ile ni Japanese kana kuma kanagawa.
You can ukicheki ni dem innocent, you guy. Ni dem innocent. Hey, like she's very welcoming. Both ways.
Okay. But yeah, so kuna maboy wa yangu to watch. But the only good thing about this whole story ni progress in HIV prevention, 2010 to 2022 kulikuwa na 39% reduction in new HIV cases.
Even girls as well.
So at some point, but hizi stories za kina Tinder zinaenjoy madem. Like where's he boy? The reason sisi waga tuna value sex ni because getting it for us is very hard. Kumbuka kuna majuzi dem alisema anataka kudinywa na raia 101 zilitokea. We saa hizi leo anzisha challenge, I want to fuck 101 girls.
Yeah.
Please.
Yeah.
Unapeana location.
Utakuwa solo. Why? Because Nyese inakuaga it's a high. Kuna dem alicheka ati suitaga nyese ni nyese.
It's a high.
Inakuaga it's iko kwa stock market, iko hapa jo.
Iko very high.
Deki inakuaga free jo, iko huko chini jo. Kwa unalipia deki jo, go check yourself.
Aya, you guy inakuwaga hivyo jo. Vile unaja saa ingine naonaga wanaume wanajichocha. Mimi nimebeba. You guy utabeba tu. Hakuna dem anaenda kukupea sababu umebeba hiyo.
Yeah.
Anakupea sababu na provide.
Yeah. So manini wana kuna nini we ukitry kunini we cheki jo, Kenya the best mtu ashaifanya jo ni kuwa kiss bandit. That's the na unapatiwa ka kiss hapa.
Hapa juu.
Yeah.
Nasa
Try kujita pussy bandit. Uone jo. Uta nile ya Jay-Z ya grand opening, grand closing.
Grand closing.
Utaifunga but sasa juu hao wamedanganywa na Twitter sijui na nini, wanafikiria hao ni maboy jo. Sisi kupata ngono waga hard. I think that's why waga tunaivalue.
You guy.
Unakuwa ni kama boy, kuikupata ni ngumu. Like unaombaga dem. Vile kuna sema juu anakuambia kafunge mlango. Uko Yesu Kristo.
Aya, unaenda unafunga mlango, unatoa dress. Amevaa sindiria. Sinaitwa sindiria.
Sindiria.
Unatoa sindiria. Amevaa.
Kwanza kutoa hapo kwa kutoa zaka. Kama hujaitolewa zile wacha kuniharibia bra. We jua tu.
'Cause kuna haraka ni za change mind.
Hey, unato unaona kutoa hey, what is there?
Naza change mind.
Unasikia usiniharibie bra. Wewe madam sasa. Unajua nilikuwa naogopa, unaweza niambia tuache.
By the way, hapo anything can tip you off.
Unajua
Yeah.
Yeah.
So umalizane na hizo zote.
unaweza sikia fungua mlango.
Alafu kwambia.
Ni kama unaiba.
Yeah, ni kama unaiba.
Yeah. Akikubali waga unafurahi, alafu mkishamaliza kwa tuko Yesu Kristo, ile siku ulitengeneza hii kitu, asante sana. Alafu jo saizi wanataka litukuzwe jo.
Jina lako litukuzwe.
Saizi wanataka tuanze kuiputa the same level na deki. Alafu ati ukikataa unaitwa misogynistic. Usha notice? Ukisema kati mademu anafaa kurespect hiyo nini, kusiku inauzwa jo.
Yeah.
Kuna Koinange Street. We mu hii ni kuswali muulizaga kila mtu. Kungekuwa na Koinange Street ya maboy, place tunaweza enda tu tupange line kama boy na mamadha wakama watuchukue na watulipe. Ungekuwa unasota?
Zi.
Nice.
Haungesota.
You guy, mimi ningekuwa naenda hapo 6 in the morning. You guy mnanipata jioni. Unauliza, bado uko night shift? Niko night shift.
Why? 'Cause haina value.
Yeah, haina
Yeah.
That's why ikiuzwa hautaamini unaiuza.
value jo. Eh?
Hainaga value. Sasa tunataka tuweke ati madem pia the same.
Ainaga.
Hiyo hata hapa inaitwa
Haisaidii.
Zako ulipata nini?
misogynistic.
Haisaidii you guy. Haisaidii hata kidogo.
Vile umesema sindiria. Ulipata kamisi? Enzi zako.
Which one is si sindiria ndio kamisi?
Sindiria ni bra.
Oh, sindiria ni bra.
Sindiria ni bra.
And then kamisi sasa ni
Sindiria.
Kuna
Oh shit, ulipata kamisi?
Eh.
yeah.
of course.
What the fuck?
Kitambo hiyo kitu ilikuwa you guy.
Ile
Unajua kitambo ilikuwa inagadiwa design, kuna kamisi, kwanza kuna ngodha, kuna baika.
Afuongo.
Afuongo. Kuna baika iko juu ya ngodha.
Yeah.
Then kuna kamisi. Then saa kuna nguo.
Kuna nguo.
Okay.
Saa kabla ya kutolea unasikia, si ngoja nitoe nguo. Unasikia, madam mmevaa ngapi?
Yeah.
Kakamisi unajua kalikuwa na slide slide.
'Cause hata vile umesema hivyo imenikumbusha kuna joke.
Kwa silk.
Kuna joke fulani nilichekia nani ya umse Damon Wayans.
Eh?
I think amefanya kwa issue yake mpya inaitwa Papa's House. So joke ilikuwa ni kama juu ya how much material ilikuwa inatumika kitambo kutengeneza ngodha compared to saa hizi. Unajua profit margin ya hizo nini imeimprove. Because my grandmother zetu ilikuwa ni material.
Watu wanaenda losses. The textile industry.
Siku hizi ni strings. Yani, the textile industry. Siku hizi ni tu kata kundu.
Ni katakundu, sio nilikuwa nataka kuenjoy.
Yeah.
Mimi hata ungepata hakuna anything.
Yeah.
Yeah, you just have to lift up ama slide to the other side. Swipe, swipe left.
Yeah.
Haya, siku hizi ngoza za kitambo you guy zilikuwa ni yani material imefunika haga yote mpaka huku hivi imewekwa material ya kamisi, yani ilikuwa inatengenezwa vizuri.
And you just
Yeah, ilikuwa inatengenezwa.
Ilikuwa inatengenezwa vizuri ukicheki tu vile kame expand you guy. Kameanikwa. Unajua kuna wamadha walikuwa wajali. Kuna wale walikuwa wanaanika kwa keja na kuna wale kanaanikwa next to vest ya mzae.
Yeah. Yeah.
Alafu nika afuongo.
Kameanikwa jo, kamekula space inatoshana hivi jo.
Next event.
Alafu afuongo ndio zilifanyaga nikajua kitu moja. Hii story susemaga ati dem anaweza vaa ngwadha na isiku tano. Hiyo ni story. Kwa nataka kudinya dem aijalishage amevaa nini.
Haijalishi.
Inaweza kuwa tu afuongo, kwa tu afuongo. Because thong ushaifikiria juu yake. I think ni company fulani kwenye na kuliniko like iko na order. Afu kama material kakabaki wakasema tufanye nini? Wacha tu tuitengeneze as a joke. Most probably ilikuwa joke.
Yeah.
Wacha tu expose maha.
Alafu ika fly off the shelf jo. Profit ikatoka from $4 million to 20 million.
Yeah, jo.
Using very little material jo.
Jishachekiwa 1920s.
Eh?
Yeah.
Like, of course, I'm not talking about Africans. Wala whatever they used to vaa huku ndani.
They're called?
Yeah.
Hey, shit ilikuwa na hadi belt jo.
Yeah, ilikuwa ngoza. Yeah.
Oh.
Kwanza ya dudes.
As in wangetoa
Eh.
Ya dudes kalikuwa kaidi a whole. Yeah, jo, ilikuwa navaa,
ni pajamas.
Eh.
yeah, jo.
Oh, is it onesies, yeah.
Kawanzi fulani. Yeah.
Onesies.
Long, zinaitwa long
Na ni Adam.
Kapierenade fulani.
johns.
Kalog, yeah.
Alafu madem zilikuwa ni corsets.
Eh.
Zilikuwa corsets.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Eyo, tunacheza.
Kitu hadi ilikuwa na kamba huku nyuma, like, hey.
Siku hizi ni katong yuga kampita tu kwa haga shwa.
Yeah. Like what they used to term as nude, ama innerwear.
Commando style.
Juu hiyo ilikuwa naita innerwear. My undies, eh? Ilikuwa ni a whole set of design. Ni kama alikuwa anatembea na 2 layers of clothes.
Yeah. Alafu kitambo kitu moja pia ilikuwaga special kitambo ni kuweza tu kuwa na rasa ya dem. Ilikuwaga ni wewe peke yako. Siku hizi I think tushaona hata rasa ya Beyonce, tumeona rasa ya Rihanna. Unajua hivyo jo?
Rihanna kwanza amekuwa kichoma you guy.
Yeah, jo, tunaona tu ka rasa kake jo.
Kama leo nimeona Gabrielle Union you guy amepost nude jo. Kwa bafu jo, nude you
Yeah.
Yeah.
guy.
Dwyane Wade.
Anataka kutoa hiyo.
Mlicheki ile statue ya Dwyane Wade?
Umechekiza mapicha kweli?
Hiyo ni kutoa attention kwa statue ya Dwayne.
Yeah, jo.
Oh.
Mlicheki hiyo statue?
Oh, there used to be a thing.
Nilicheki jo ule msee wa bake wa Miami.
Yeah, jo.
Yeah.
Nana kaaje?
Sikuna raya, I think your contract but raya kabi.
Eh?
Unajua? Because mi ukinifundisha carving leo ama hiyo nitengeneze kesho, I'll just get that. Like it looks nothing like him.
Like do, yeah.
Eh?
The same way Cristiano. Unaona Cristiano?
Yeah.
Eh.
I think hizi vitu, it's very few people who can do them, and I don't think there are enough white people who can do it.
Can do it, yeah.
Because kungekuwa na enough white people, kitu moja walami aujuaga, aujua wakisha target their own, wanakumake millions and millions. So saizi inakawa so wanaweza hizo kali si ma whites. Tojo wanatry kutafuta the great white hope, umse mmoja mwhite uleta. Cause kama painting inaweza earn millions, statue, unajua mkiniambia nataka statue ya Dwyane Wade inafaa kuwa natokea pale natengeneza statue ingine.
Yeah.
Ile ni kali kabisa. But sasa walitoa jo
Ah.
Ni kama msee alijikam.
Dwyane Wade jo anakaa tu.
Niliona hata yeye mwenyewe alitingisha tu kichwa.
Niliona.
Yeah, but wase wanamzushia cause wanasema ali nini yeye in the initial designs alikuwa hapo akiambiwa
Eh. Eh.
Oh shit.
unajua
Yeah. But I think hizo vitu cause hata Cristiano alishtukaga.
alishtuka hivyo.
I think ile utaonyeshwa, sitaonyeshwa hii ndio tunaenda kutengeneza kusema yeah.
Eh.
Alafu unajua ikiletwa uko like before liwanyonyi. Yeah, jo ilikuwa
Jota ya Tom Mboya
Ya nani mliona?
Eh?
Mliona nani?
hapa before.
yeah.
Ya Sadio Mane.
Ikoje?
Zizi.
See.
Same pia mbaya.
Eh.
Ile ilikuwa mbaya.
Sinakwambia.
Hata ya Wade iko poa.
Hey, but sasa kile mnasahau jo. Mnakumbuka jo ile siku jo Sonko alituwekea Simba. Kumbuka ile Simba.
You guy pale raunda jo.
Unakumbuka ile Simba jo.
Nakumbuka jo.
Ilikuwa
Huko tulikuwa tunyambora.
Ile you guy, unajua
Alafu unajua the greatest community in carving waga Wakamba jo.
ni Wakamba.
You get oh.
Nilikuwa sema hizo simba zilifanya machokoshwa kahama hiyo area jo. Ukiona mpaka machokoshwa unasema hizi vitu jo.
Zilikuwa zinakaa possessed.
Zilikuwa zinakaa possessed. Zilikuwa zinakaa vimwadhara mbaya.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa nafikiria US ndio kuna talent ya kutosha, vitu kama hizo za ajabu haziwezi onekana eh?
Mi nafikiria wase wanatengeneza hizo vitu 'cause saizi wanafaa kuidentifyiwa. Like saizi I think if you can carve, hii ni time yako ya kuenda na kutengeneza statues, hii ni time yako ya kuenda, hizo ni za chuma, si ndio?
Yeah.
Hii ni time ya kuenda online na kuanza kuzitengeneza ndio ifike level sasa unaitwa.
Unaitwa.
Unaenda utakuwa millionaire haraka sana.
Juu kama ile iko outside nini Emirates Stadium ya Henry. Inakuanga like that's him.
Yeah.
I think mi ningechukua hao like the Chinese or the Japanese waifanye Kwa wood.
Electronical.
Zi waifanye vile wao ucarve hizo woods, sindio? And then unaenda kuimold vile wase mold like gold and vitu kaa hizo.
Yeah, mnaimwagilia nini?
Unaimwagilia mchanga, alafu unamwagilia like some material
Oh. Pia
Yeah, inachukua hiyo shape.
juu.
waindre.
Hii inachukua hiyo shape and then unakuja kuifungua, ndio sasa unaeka ile material unataka kutumia.
Pia maindre na gods wao.
Yeah.
Unajua huwezi carve God the wrong way. Unajua lazima uchore
Yeah, na mapandre.
Oh.
Krishna jo vile anafaa ku.
Yeah.
'Cause ile ya Dwyane Wade maze.
But hiyo tu alikuwa bifuli wanyonyi jo.
Oh, walimchomea. Walimchomea. Aya, niko sure kwanza vile ni mablacks you guy. Niko sure ataenda kumtafuta. Waja mablacks huko US wanasemanga get that nigga. No, wanaambia tutafute tu hiyo raha imekuchomea.
Hiyo walichoma jo.
Ne, wanaenda kumkuta wamwambia tengeneze hiyo kitu tena.
But talking of kuchoma jo, so majuzi kuna vile Morara alipost like a video akiitisha financial help, eh? Alafu jo, ukitaka kujua jo the audacity ya Kenya jo, kuna raia inaitwa Edwin Dande ilibaki imereply kwa comments iko, "Morara, all we want to see is accountability of how you've been using what you have received." Sasa hii raya jo, kama mnaikumbuka hii raya, kuna siku tumeidiscuss, nilicheka mpaka tukastop shoot kwanza tuendelee.
Yeah.
'Cause ukienda January 23rd 2023, hii ilikuwa Nation, Edwin Dande, the man behind the 15 billion Cytonn con game, lures more clients. Sikia hiyo. Hii raya iko na kesi kotini juu ya fraud jo. Iliambia jo Morara, "We need more accountability." I think hii country imefika level fulani
Yeah.
impunity inakuwaga high mpaka raya ziko zina impugn, zinashindwa kana impunity to a next level, 'cause hii raya ifai kuongea time kaa unajua inafaa
Yeah.
'Cause
kuwa imenyamaza kabisa, tuko Dande, si at least tuko hoi, mdomo isinuke. Hii raya jo ilitokea ikisema jo inataka accountability jo, na saa hiyo iko na kesi jo.
Na iko na kesi.
Ilifanyaga wase wakainvest kwa sijui some high risk stuff, kaambia wase do imepotea 15 billion.
Ilikuwa ni how many billions? Was it 15 billion?
Inaishigi soft life mbaya.
15 unaccounted for.
Nakumbuka hiyo raya. Nakumbuka hiyo raya you guy. Hiyo ndio naambia Morara kae.
Yeah,
Naonyesha
Yeah, naambia
inamwambia.
zile chwani zimekuwa
Morara jo aonyeshe receipt.
Na alireceive pesa ngapi?
zikitumwa tumwa.
Sijui majuzi anapati Morara.
Hii ya juzi hajapata domob. Hii ya juzi hajapata.
Ilikuwa ni Roabe.
Hii ya juzi, hizi za juzi juzi, raya zinamwambia.
Zi, but mi nataka tu tubonge juu hii raya sio ya kawaida.
Hizo top up. Dande.
Nini kuina go through mind yake
I think alikuwa na try kujitetea the fact that he's
You guy.
mpaka kuna msee aliandika tu the audacity.
still an honest man. And unajua unaweza ni ile reverse psychology, like I'm still innocent. Ni kama na try kuprove kesi yake outside court. Like I say bado alikuwa anatafuta chance. Yeah, like how will I tell people like, I was unaccountable.
Nimechange.
Yeah, I was right, si kuchange. Hiyo right change.
Oh.
Z, of course ili change, hiyo do ilimchange.
Yeah, mi naeza
Yeah, hiyo do ilimchange. Ni billionaire sahi.
yeah. But hii raya unajua inakuwaga ni raya impunity. Hii raya si unajua pia ilienda kuprotest Ruto atoke. He is governing the country wrong. Why do you think Ruto needs to you go, because the judiciary has become a joke. Wewe unacheza. Hii raya ni this is impunity impersonated jo.
Ay, ay, ay.
Yeah, like ilitandikaga se alafu kitu waga funny bado yo waga na like an investment company na raya bado zina invest na yeye. Yo ni bambaga sana. Yo post like every day, sijui this market is doing this, na raya zina invest. Yeah, hizo raya ukiinvest alafu iende vibaya hata usikamkulia wewe kwenda huko. Yeah, 'cause once bitten twice shy.
Yeah.
Alafu tukitoka hapo jo, ukitaka kujua hii country jo impunity, kulikuwa na historia fate of 23 candidates at Silver Bells Academy in Uasin Gishu unknown after sitting for fake exams. Two directors of the institution arrested. So kuna watoi walilipa for exams, kuna kuwaga na exam fee, mamode wakakula hiyo do. Alafu jo time ya KCPE na nini jo, walienda jo wakaprintia jo fake exams jo, wakaletewa jo huko pale jo. First question ni what is the capital city of Kenya? Na kumbe the real question kwa ile ya Kenya ilikuwa what is an avalanche jo. Sikia jo.
Aya, manze, hiyo ni mbaya you guy.
So mnachukaje?
Wazazi vile waga wana invest na masomo and then mtu yeye akimalizia unapata alifanya kitu fake.
Yeah, jo.
Kwanza prayers day jo.
So
Na alafu napata pupil amebrand hiyo paper.
Mwafu ulikuwa unaandikaje nini question paper?
Ilikuwa God bless this paper. I used to praise the Lord jo. Yeah.
Kila mtu mwafsi wewe peke yako.
Eh?
Yeah, jo.
I just
Eh?
Ilikuwa ni sisi jo.
no ina like
Kuna huyu mzee anaitwa I praise the Lord and break the law. Ile ngoma ya A$AP Rocky.
Eh.
Sio huyu mzee wetu wa Dani.
Yeah.
I praise the Lord and break the law.
Check.
Eh.
Ah, damn. But the fact that unapata this ni watu hii, as in kumes na future yao, like unajua that's a whole year
Ah, yeah. Si poa.
Yes.
they have to resit.
Hakuna kitu wanaweza fanyiwa
Hiyo ndo kitu moja nashindwa nayo 'cause ilikuwa I think ni class 8, ni class 8, eh?
I think they, because they don't know.
So hiyo exam inaitwa siku hizi inaitwa KPSEA. So
KPSEA.
Mm.
Oh, hii yenye ni ya grade 6.
inamaanisha Kenya, yes, Kenya Primary School Education Assessment.
KPSEA.
Mm.
Oh, hiyo ni class 6, eh? Hiyo nafaa tu kuendelea tu na 7.
KPSEA. Ndio ende junior high.
Mm.
Gava inakuanga na a lot of papers mob. Kuna zile za emergency, I think kuna zile exams tulifanya emergency.
Mm.
Wanafaa kufanyishwa tu hizo, ndio.
Yeah.
Wanafaa tu because it's a small nini.
Mm.
There's no way, hakuna haja ya kupunish. But hizi raya zingine zinafaa
Hiyo nafaa kwenda
Zinafaa kwenda
kuwa ndani jo.
jela.
jela.
Zinafaa kuwa ndani.
We try kumagine kuna audacity ya kwenda mpaka kuprint fake exam na
Eh, because you
In which county?
zinawaletea Uasin Gishu jo. Uasin Gishu pia ni kule kwa kina Mandago ama?
Yeah, jo.
Huko you guy. Huko sio kuna kuorganize vitu. Huko bado ndo bado kulikuwa na magate na hakuna chuo.
Yeah.
Unakumbuka? Kuna gate tu nini shule na huko mbele hakuna chuo, hakuna nini. Kuna tu sign kuna chuo.
I think wana fight hiyo county jo, hiyo county education ni joke. Juu wako na beef na nini? Wako na beef na vice chancellors. Kuna chuo zenye ziko na gate but hakuna chuo. Kuna sasa hii story unacheki. Yeah, I don't know what's happening.
Wanakulia kwa masomo, wamenotice hapo kuna do.
Yeah. Yeah, but so school principal ni Edwin Kiptis Kipsang declined to comment on the matter.
Of course.
Nacheki jo. Wasikia Kiptis Kipsang.
Alisema walipass. At least walipass ama.
I don't know jo, like ilikuwa but hii country yetu jo.
Ah, hiyo lakini ni mbaya.
By the way, that's another option I think pia.
Cause yeah.
Waangalie hizo pepa walifanya kaa hawa mastudio walijibu maswali according to the right way, wanafaa kupewa some leniency
The right way.
Of which nimefikiria kitu ingine.
kiasi.
Unajua hizi umesema hiyo chuo ni inaitwa
Inaitwa Uasin Gishu Academy. Azi Silver Bells.
Silver Bell, so inakaa like a private school, eh?
Mm.
They do, maybe they thought watakuwa na wasee wao ndani wa kumark those papers, and then maybe the students walikuwaga coached na the questions na hii exam, unacheki.
Mm. Mm.
So maybe walikuwa wapate nini, nini wa asa wana mark huko ndani watu wa mark na answer sheet zao, alafu at the end of the nini ikiannouncewa which school emerged top.
Mm.
Yeah.
Oh, but wajua kitu kama hizo vitu za NEC waga lazima mkuwe mmeregister. So mkiregister mnakuwa kwa. So kuna kuwaga na those cases za mastudio wanalipa alafu wanapata wako registered. So saizi nafaa kufika hiyo level ya tunaweza check na SMS.
Mm.
Ukishalipa una check am I registered, unaweka nini yako alafu una check.
Yeah.
But tukimalizia jo, acha tumalizie na huu mother. Huu mother alisomeaga United States of America. So unajua naenda kubonga juu ya nani jo? Nakuru Governor Susan Kihika.
Keka.
Yes, so Governor Kihika faults Kenyans for being extremely negative, cynical and unpatriotic. But before tubonge juu ya Governor Kihika, wacha tubonge jo juu ya nani jo, kale ka mother kengine jo, kaka 60-year old kanaitwa Esther Passaris.
Mm.
Ni women rep wako?
Mnaweza cheza hiyo clip.
Ah, huyo ni women rep wangu.
Mnaweza cheza hiyo clip jo yake jo.
Namtambua.
Alikuwa anateta kuwa raya kaki na Rapcha the Scientist zinamtumia mzigo wa dhambi.
Namtambua. Inatumwa saa 8 kama imekasirika mbaya.
Yeah, ulikuwa exposed.
Alafu shida yake haikuwa hiyo. Shida ni inatumwa bila hasira jo.
Mimi nimeona hata mimi kama mheshimiwa, saa zingine vijana wananikosea heshima. Wajua saa ile waliweka namba yangu kwa mtandao, wakaanza kusalimia kila mtu. Ni wao wamenitumia mapicha ya vitu ambao hata sijui wanafikiria ni nini hiyo kitu, lazima niiangalie. Ha? Wengine wananiambia wako na ma inches, ha? Inches na inches. Hata mimi najiuliza, wewe ni kijana kama mtoto wangu, mimi niko na miaka 60, alafu Niwaambie uko na inches. Alafu unatoa suruali, unachukua picture, hata haijasimama unanitumia. Unaniambia nifanye nini na hiyo kitu? Hapo sasa umefanya aje?
Ulisikia hiyo part anasema unataka nifanye na nini na hiyo kitu?
Nini na hiyo na ijasimama.
Kwani anataka isimame ndiye acheze na kinembe?
Yuko anaambia watu try harder.
Zi, unajua vile alisema ni kama jua anataka kijembe ndiye acheze na kinembe.
Try harder.
You guy.
Nataka mzigo wa dhambi.
Mzigo zinatunga you guy.
Yeah.
Mzigo imelalia kwa Thailand, raia inaipiga picha. Na ime caption hapo, Passaris try me you guy.
You get una sound ni kama unaweza mtumia je.
Eh? Ai, zi, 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 zi.
Yeah.
Mi naye ni majenzi.
Yeah.
Mi naye zi. Lakini majenzi mahali imefika, because hii generation kitu moja nime notice now you guy. Nudes kutoka history ya view once come. Nudes imekuwa too much. Nika view once you guy. Na kameishia.
Yeah.
Oh, okay. Kitu nanibamba ni kama ijasimama hajui ni nini. Ati sijui nini hizo mnanitumia. Lakini kama inasimama ala,
Anajua hiyo ni nini.
Anajua.
now we can talk
Anajua hii no.
No,
inches.
Imekasirika you guy.
Yes.
Sijui hizo ni nini.
Hapo sikia niko na miaka 60.
You guy tini.
Namwambia divide that by 10. Ujue pale inches ziko. Yeah, jo, alikuwa
Ai,
Yeah.
huyo mother alinichekesha
yeah.
Alikuwa ni
Ako
sana.
adopt, rais na try adopt analenga.
sawa.
Yeah.
Ako sawa, wacha asalimiwe. Hizo ndio salamu.
Alafu
hizo ndio salamu.
Hizo ndio salamu. Hizo salamu ziko.
alipokea.
Juu nimekuwa nikimuona on socials akipiga tu picha akionyesha tu, unajua tu thighs nini nini, so pia yeye anataka watu wafanye nini,
Alipokea mbaya. Tutae.
Yeah.
unacheki?
Oh, watume salamu.
Yeah.
But I think okay, like the whole nini, kuna madem pia wanashindanga na madick pics za Wahindi kwa inbox. Hey, somewhere from sijui New Delhi. Unajua hizo uto tumse tu tuma tu nini? To dick pics, eh? Yeah.
Hata mimi washanitumia.
Nini hicho? Na mihindi. Adani alikurushia je? Akakwambia je?
Sina niko na Facebook nyingine mpya.
Yeah.
Na vile nilifungua sijui kama walinotice ni new account. Heli niangushia mzigo wa dhambi.
Mumbai.
Followed by want to talk. Nikashindwa want to talk nini?
Eh.
Nikaona nimtumie yangu nini?
Eh.
Some dick talk, eh? Because
You guys sijui ni kwa nini Wahindi wanakuwaga hivi.
yeah.
Kuna kitu waga inawasumbua. Facebook you guys wameiharibu. Wameharibu Facebook kabisa.
Yeah.
Because waga wanaingia random inbox.
Dead, dead, dead.
Wanaziangusha.
Juu kitu a random survey na madem ulize uko na dick pic ya muhindi kwa inbox yako mingi. So but I felt that maybe alikuwa na try tu kubamba tu raya. Nacheki juu madha amekuwa kichoma, by the way.
Right.
Amekuwa kichoma sana na idea zake. Na unakumbuka hata ile time niwe nilikuwa nimeona umeretweet, can you rate my outfit? Can you rate President Ruto's outfit 10 out of, anasema ati 10 out of 10.
Yeah, jo alikuwa amesend jo.
Ile time alikuwa Turkana. So I think hii nini ilikuwa necessary, ilikuwa ni kubamba wasee, anajaribu kutafuta mileage nayo because ni wasee wengi sana.
Yeah.
Nini ama MP wenye wako na social media accounts uzi receive.
Yeah.
Pia nani, Mabona.
Yeah, Mili.
Mabona ashaisema ati nitumie nini, but unachaka ile nini alitumia, kwa ile nini alitumia the context, it was like okay, you need to maybe seek other ways, be productive in other areas nini.
Yeah.
Hey, listen,
So before
Huyu hey.
wacha nikwambie tu kitu moja. Hizo vitu zote alisema hapo, lakini wewe kujiita mheshimiwa,
Yeah.
Hakuna mtu saizi ambaye ni kiongozi wa hii nchi atawahi kusikia hiyo jina mheshimiwa imetoka kwa mdomo wangu.
Yeah.
Wewe kwanza jiheshimu,
Yeah.
Yeah, kabla tukuheshimu.
heshimu katiba kabla ni kuheshimu. So fuck out of here with that bullshit.
Yeah. Yeah, so kwa sababu huyu Ryan anasemaga Mabona alipata picha za Mabona.
Yeah, Mabona.
Mabona kibao.
Yeye pia alizipata.
Yeah.
Yeah, yale.
Oh no.
Raya is ready kumpatia knowledge.
Hata kuna mmoja shapa wanalenga. Si niliona kuna kaseneta kako na ball.
Oh.
Ah, but si wako married, you guys. Lazima mpatiwe na lenga.
Oh. Oh, nilikuwa na furaha.
Unajua wana celebrate, wako tumeongeza ushuru.
Hizi raya zijali.
You guy, hata nilikuwa
Wanapepetana tu.
Eh,
nilimcheki kwa impeachment ya Gachagua juu ako na mimba juu hivi.
ako na hivyo.
You guy niko.
Oh, nani Orwoba.
Oh.
Orwoba.
Ah, oh,
Orwoba.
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 Ah, oh, ule uchoma jo. Ule sinde kwa sema Twitter inafaa kuwa banned jo.
Yeah.
So akitusikia saa hizi jo, atasema ban them. Ban them. Ule waga anachoma kabisa 'cause au kisrasa ya Ruto mbaya.
Alafu mtoto mtoto.
Si ucheki vile huo ati rate outfit ya Ruto. Kwenda huko. Mi ratings za outfit ya Ruto ni kwenda huko.
Yeah.
Unacheki jo. Like imesetiwa.
Ile amevaa mafeathers kwa kichwa.
Alafu kitu moja ilikuwa funny, if I'm not wrong, did Duale also share that?
Yeah.
Mpaka kuna raha jo iliambia Duale, si once in a while post bibi yako. Kuna, I think kuna kitu Duale alido hizo. Alibaki amepost.
Unajua Duale waga ana post picha ya Ruto daily.
Yeah.
Mumfollow Twitter.
Eh,
Na every day lazima mpatie caption.
eh.
A king is like mpaka watu ishu. Unashindwa ukipost Ruto. Hiyo unasema you guy niliona. I think alikuwa amepost usiku kitu kaa saa 5.
Oh, easy, easy.
Yeah. Ndio Rai kamwambia hiyo story. Wacha nicheki.
Nikamwambia story ya chofa.
Ilikuwa some very funny stuff. But yes, kuna hii time alipost nani, alafu Rai kamwambia juu at least once in a while post bibi yako. Because kitu moja waga funny. Na yes, ukienda kwa wall ya Duale, everything amepost tu ni Ruto. Like 90% of his stuff tu ni Ruto, Ruto, Ruto.
Hata si environment.
Yeah, jo, amepost Ruto. Of course pia one of the post ni raya yangu pia Wandayi. Unajua iko government siku hizi jo. Hiyo raya jo aga imebambika sana jo. Iko tuko ndani ya serikali.
Ni Ruto tu. Ni Ruto, Ruto, Ruto.
But hii raya imepost Ruto sana. So ndio kuna raya ilimwambia jo.
Aya, wagamemnoki.
So once in a while bwana.
Wagamemnoki mbaya.
Alikuwa amepost hii picha jo. Hii raya imevaa kama nini. So I'm trying to imagine, we ni mheshimiwa, why is another man dressed in another outfit? Imekubambaje mpaka you need to post it kwetu? Ndio hii raya ilikuwa within rights yako. Saa zingine supposed to be bibi yako. Go like yes.
Yeah. Can we come to that even the festival itself?
Yeah.
Because that's Turkana festival. How is their life? How lives za Turkana ziko aje?
Ega. Sikia jo, kuna raha ingine ijitanga Author Sakwa Ongoma ilibaki imereply, a man who constantly posts another man. Sikia hiyo. A man who constantly posts another man will have his wife posted by other men. Ay. Alafu ikatoa zile za ati nini a Yoruba saying. Alafu kuja kuna raha ingine jo, the same photo jo ya Ruto.
Ay, ay, ay.
Unajua jina mpya ya Ruto ni nini? Adani Olekuiba. Kuna zingine jo hatuwezi post even on YouTube jo. Hii angalieni jo. Yeah, hii I think tuna need kusetia wase just on the members.
Hiyo guy. Eh? On the members nini?
Members yeah, ama hata Patreon jo ndio watu waone hiyo picha tuna take round jo. Ona hiyo jo.
Oh.
Ay, yeah.
But yeah, so now wacha to go back to Susan Kihika. So Susan Kihika anasema that we are always complaining, na inamaanisha we are not patriotic. Najua anasema President Ruto knows what's best for us. So Ruto akisema we need more taxes, it's because that's what's best for us.
No, he doesn't.
Yeah.
Just because you don't know what's best for you, don't think the president does not know. So alisema tuko unpatriotic. Wacha niangalie her specific words. So do you think we are unpatriotic? Alisema Governor Kihika faults Kenyans for being extremely negative, cynical and unpatriotic. So ikakuwa Nakuru Governor Susan Kihika slammed Kenyans for their disaffection towards President William Ruto's administration policies towards uplifting the country's economic status. In a long post on her blah blah blah, she criticized the public has been criticizing the president for trying to source money either locally or externally to fund mega infrastructural whatever. Akasema, okay, good people, I'm sitting here wondering what Kenyans really want. You don't want the president to borrow any more money. I get it. I prefer he doesn't too. But when we have willing investors for PPPs, then you are all up in arms. Then you also don't want to raise money internally. Finance bill. So, tuko unpatriotic kama zi.
I think wale watu wamekuwa unpatriotic ni wale wase wana allow this type of investors charging 7 times higher just to channel hizi do zinaelekea kwa mfuko wa kina Wandayi and whoever supports them na legislatures.
Kenyans, msee yoyote mwenye anajama naona that's wrong. Msee yoyote mwenye ana feel like they need to go home, that's a patriotic Kenyan.
Unajua
Yeah.
Huu ni msee mwenye ako worried about the future. Ako worried about 2027. Si tuko worried about the next generation.
Yes.
What's unpatriotic about that? And where are you sitting wondering?
You should be working.
Hapo ni wapi? You know, maybe.
Udem mi ukumbushaga se udem alisomaga US, eh?
Yeah.
Alisoma United States of America, a country with some of the best universities in the world. Alafu akakuja akalaunch stage ya mabati.
Yeah.
Saa za unataka kusema?
Nilikuwa nataka kuuliza, si hata kuuliza, nilikuwa nataka kusema tu, tuseme hii story yote ya Adani, right? Like wangekuwa wamekam, tuko tayari na JKIA, wangekuwa na come as an investors kujenga airport ingine ile inaweza offload some of the shit in JKIA.
Yeah.
Tuko na inaitwa KPLC, Kenya Power.
Okay.
Badala ya kuingia hapo wangekuwa na kama wanajenga ingine from scratch.
Yeah, wind energy.
Yeah, vitu kaa hizo. I don't think kuna mtu yote Kenya angekuwa anazusha. But this shit has already been here since independence.
Yeah.
Ni nini hao Wahindi wanaenda kuongeza hapa hivi? Hakuna. Hakuna kitu wanaenda kuongeza, sisi wenyewe
Yeah, hakuna.
I think zile deals zenye wamefanya, of course, even allowing only one company without competition, that's reasonable.
hatungeweza kuongeza. Bila competition.
Sikizeni vile hata nitakwambia. Mimi unipatie hii kazi ya kurun airports za Kenya. Kuwe na blackout ya kwanza. If you see me signing a deal, itakuwa either with Anka, EcoFlow or nakutaikuwa na power blackout. Kuzitaambia tu ase, nawapatia hii contract.
Ever.
Hizi battery zenyu tengeneza ndogo ndogo za home, nataka mtengeneze battery moja kubwa ya kutumia that can serve an airport. Najua. Na hizo jo, the Chinese will get to work jo. Itakuwa pale hata stima ina nyonyo ndio mnazima stima. Hizi battery bado zinafanya kazi kweli. Wache so hii nonsense ya kujifanyisha that things hazina solutions and we need to inflate bills for things to happen.
Nonsense.
Si wakuagi patriotic.
Yeah.
We love this country. Mi uniweke gun kwa kichwa. Who loves Kenya more? Mimi ama Ruto? Ni mimi. Hakuna kitu unaweza niconvince otherwise. Anyone who is trying to steal taxpayers' money, make us sign deals.
Yeah.
Ulicheki jo Magufuli. Magufuli alijajo ni deals za kichaa. Wao wawekezaji wanakuja na masharti. Ile tu ni kichaa ndiye anaweza kubali. Hiyo kama hiyo story saizi unajua Adani wakitengeneza JKIA, hatuko allowed ku develop another airport in Kenya for the next, is it 20 years?
Unaona?
Na in 20 years unajua vile Kenya itakuwa imechange.
Na sasa huyu ndio msee anataka kutuambia yeye yuko more patriotic.
More patriotic kutushinda.
The fuck out of here. Hizo ndio vitu tu nitakuwa.
Yeah.
I think that will be the tagline for every time
Yeah. So unajua hata
Yeah.
I'm talking to you politicians.
angepost.
Fuck out of here.
Hata angepost.
Yeah.
I'm sitting here eating taxpayers' money wondering.
Wondering.
Shit.
Alafu jo inakuonyesha vile education jo. Huyu si angesomea tu nini?
Yeah. Ange nini inaitwa
Angesomea tu nini?
Angesomea tu
Cosmetic.
Inaitwa?
Nakuru you guy.
Yeah.
Angesomea tu hapo Nakuru, atoke tu Nakuru mpaka Naivasha
Zi.
Si zile koza ziko
hiyo kwa
Kuliko kuna zile zikuaga juu ya baa hapa River Road.
juu ya bar. Yeah.
Zilikuwa zinaitwaje?
This funny, funny school on top of butcheries.
kama ile ilikuwa SSD.
Yaani ulipanda ndege ukaenda States. Unajua, cause musemaga kitu moja juu ya States, eh? You can discredit it for a lot of shit.
Yeah.
Lakini having some of the best universities, having some of the best education in the world, some of the being an eye opener kwa watu. China before ianze hii the trip to the China that it is today. Kuna moja wao ma presidents wa China alifanyaga trip, waliendaga States 1985.
Yeah. I think
After warudi kutoka States jo, waliambiwa kitu wanadu, tunaenda kufanya hivyo. Saa hizi jo China, US kuna deni ya China.
mi kuna vile tu mi udescribe hiyo country. Ile siku aliens, ka aliens exist, ile siku watakuja kwa dunia waulizwe ni nani tunaweza ongea na yeye, tunatuma tu China, because those will be the closest to like some alien technology.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, those will be the closest.
Yeah.
Alafu mcheki jo Singapore, majuzi mcheki Larry Madowo akiingia self check in na vitu kaa hizo.
Yeah, check.
But hey, wacha tumalizie jo na Mr mwenyewe jo. Anaitwa Adani Ole Kuiba. Mlicheki jo alienda kucelebrate Diwali jo.
Diwali niliona jo.
Alafu hii nguo alikuwa amevaa.
You guys, why not?
Mm?
Hii nguo alikuwa amevaa, unajua mimi naiona.
Why not?
Mimi naona hii ni kama ni ya present from Adani. Ama Mnaonaje?
Ni a present from Adani, you guy.
Let me check.
Mpaka Wakenya wenyewe walisema anakaa muhindi kuliko Wahindi.
Yeah. Si anaitangwa Singh. Unajua watu wajuagi jo.
Oh, it's sing.
Anaitangwa Singh jo.
Wahindi wenyewe hata waonekani.
Alafu kile nashindwa, Wahindi pray hivi kweli jo? Wahindi pray hivi.
Inakuwaga juu ya kichwa, inakuwaga hivyo lakini juu ya kichwa.
Hivi.
Namaste.
Si ni hivi?
Okay. You guy amevaa uniform ya nini, you guy?
Naona mcheki jo.
Amevaa uniform ya the new KPLC whatever.
Hawajatupia nini?
Employee of the month.
Ila jo. Alafu najua aliwa promise that Diwali itakuwa national holiday, but I think tuko tushai hajai celebrate
Holiday.
Yeah, tuli
Diwali.
Haikuwa.
celebrate, but nakumbuka ira inaitwa Amandip. Ati my guys, it's already 2 p.m. Hata hakuna any message from the president.
Yeah.
Tunaona imefika afternoon. Yes, walipewa, but tunaonanga like any holiday, like the president anasemanga may this day be used to celebrate whatever ama to spread what.
Yeah.
But I'm yet to see you guys.
Yes, kabuda.
You guys sai, hey. Sai niko sure hata kutakuwa na nini Uhuru Park.
Sahii unaona vile Adani wameingia, you guy. Tutafosiwa kula pilipili, you guy. Tutaweka pilipili kwa chai jo.
Juu tuko na machungu, eh? Yeah, so wali celebrate Adani, but nilikuwa nimesema this is the last story we are going to talk about, but nimekumbuka this is one last story, yeah. So kulikuwa na hii headline ilikuwa kwa Nairobi Gossip, ilikuwa a 29-year-old man stabbed to death as he tried to stop a fighting couple in the Huruma, Nairobi. So kuna huyu boy anaitwa John Orlando Ambwai, rest in peace, eh? Alidungwa kwa shingo na akabaki amededi, na hii ni juu alichekiwa, so alikuwa na fight dem na chali yake, alikuwa na fight masaid za Huruma, akaingilia.
Hurush.
Alafu mi nishaipatianaga story hapa nikiambia watu vile siku za kwanza nikijuana na wife nikuwa na stay place fulani hapo Ngara. Hapo Ngara kuna lawyer fulani alikuwa anapigaga wife wake. Nakumbuka kuna time moja wife aliniuliza, hiyo time alikuwa girlfriend, akaniuliza, "Why don't you go and help?" Nikamwambia, "Z, it's none of my business and it's very sad, but me the best naweza do ni kunafaa kuwa na hotline, na hii hotline kuwe na madem on the other side, anao madem ndio mtu anaweza pigia mzee, ni aje, kuna fala fulani anachapa bibi yake hapa chini, kuja ucheki, si ndio? But you as an individual haufai kuingilia fight kama hii." Na kumkata pia kuna ngoma fulani ya Brother Ali, I don't know, na Brother Ali is an American, yo agana story kama hiyo, ile yuko kwa keja yake anasikia ufala anachapa wife, alafu anaingilia. Yosemaga jo ifikaga hapo wife ndiye anamchenjia, anamuuliza, "Jo, kwa nini cho hii haikuhusu?"
Yeah. Yeah.
So mcheki story.
I think pia mi nishapatia na story fulani tukiwa Impala Club. Kulikuwa kuna zile vitu zilikuwa zinaitwa floodlights, kwa tunaziendanga. Kuna msee sijui ameadmire dem fulani na dem ako na chali yake. Kukatokea ka scuffle hivi. Msee mwingine akakamkuingilia. Ule msee alichapwa mpaka aliingia chini ya, una mtu ameingia chini ya gari kujificha. Kutoka hiyo siku nilisema sitawahi kuingilia vita ambayo hainihusu. As much as unaona huyu msee yuko wrong, if you can't call the authorities, leave it alone.
Yes.
Utajipata unajificha chini ya gari juu ya vitu hazikuhusu.
You guy wapenda wagomba nao.
Wapenda nao.
Wachana nao jo.
Ndio wapenda nao, you guy.
Wachana nao. Unaona hizo kuna story nishai kutolea, you guy, ya boxer alikuwa Maridem pia ucheza blow.
Eh?
Na walikuwa nakakwenda jo. Round 3, you guy, 3 minutes, 3 minutes. Kuna buda fulani alienda akaingililia because hii raya ilikuwa inapiga huo dem blow.
Kama msee.
Eh? Watu wanapiga nduru jo. Alafu dem anaanguka, anaamka jo. Kuna buda alienda kuingililia jo. Unajua dem ndiye alianza naye. Alimpiga hedi hiyo raya ikaanguka.
Yeah.
Eh jo, raya ikaanguka.
Dem akikupiga hedi, unajua ni dem ajali juu ya looks.
You guys, alikuwa ametrain jo. Alimpiga hedi, buda akaanguka chini jo. Kuna mabuda walikuwa hapo wakasema wewe utauawa. Because hiyo raya ingine box ilikuwa inamkamia sasa.
Yeah.
Ilikuwa inamkamia. Ikimuuliza unataka nini? Unataka bibi yangu jo. You guy, hapo hivyo ndo nilisemaga nikiona wawili wapenda nao mimi
Especially kama wako kwao.
Yeah.
Wanaweza kuita mwizi.
Hayo, alafu mko mtasema wagomba nao ndio watomba nao pia.
Yeah.
Ama watomba nao ndio wagomba nao.
And then hizo raya zilikuwa zinatoka hapo, zinajua walikuwa wanakunywa wote. So most of the time wakipigana walikuwa walevi. Hiyo vita ikiisha, you guy watakunjana jo. Ilikuwa inakaa ni kama movie.
Alikuwa tu anakunja juu alikuwa anaita hiyo raya boxer. Anakuambia boxer mbona unakuanga hivyo? Sasa wamekunja na wametoka kupigana jo.
Sasa wanaingia kwa room wanapepetana.
You guy wanapepetana vile inafaa. Alafu sasa unajua maneiba hauwezi ongea because hutaki hasira
Wanapigana chokro.
Iko transferred.
Inaweza kuwa transfer.
So I think with this ile kitu natry kusema ni 'cause hata tulifanya hiyo episode tulifanya na nani na Njeri Migwi, tuko tunabonga juu ya domestic violence na vitu kama hizi. Domestic violence ni very wrong, sindio? Lakini wewe kama neighbor usiwaingilia. Inaweza kuwa the last thing that you do. Huu mtu at some point the victims have to think about saving themselves. It's very harsh kusema hivyo, but at some point lazima victim mwenyewe akubali enough is enough. Na kaja kubali, hata ukistop hiyo fight leo, kesho atachapwa tu. But we mwenyewe unabaki ume lose life yako ukiingilia hizi story. Mi nakumbukaga ilikuwaga lawyer jo. Hii raya jo ilikuwaga na law firm jo. Kuinatandikaga jo dem mbele ya watu jo, inaendaga tu na pale chini. Alafu ilikuwa raya ya miraba minne. Mpaka dem kako like, why don't you help? Kwanza hata hii story nenda kuonyesha wife, namwambia jo, unakumbuka ukiniambia hiyo ujinga. Na mimi nilikuwa najua like I never, cause nashindagwa sisi tuna exist.
Sasa ungetumia tactic gani?
Men like us exist, si ndio? Wasiwachapagi madem. So kwa uko na msana kuchapa, inamaanisha huko unatutaka, you wanted a gangster dude.
Yeye alichagua hiyo raya.
Najua. Na si ati na blame the victim, nasema tu at some point you have to say enough is enough. Wachiki kama vile nani,
Nifike hiyo to hiyo nini level, like maybe ashaambiwa na wasee wengi sana, achana huyu msee. Yeah. Maybe the best thing you can do is just advice.
Inaanzaga na familia. Inaanzaga na family.
Yeah.
Wale watu ingililia first. Inakwanga either bro ama buda ama mother. So ukiona familia imeshindwa, wachana nayo. Because ukiona mtu anapigwa na bwana, familia inamezea.
Yeah.
Familia waga zinajua vizuri sana hiyo story.
Yeah. Yeah, alafu mademu kapitia jo, 'cause still jo, wase watch episode 371 jo, dem jo anaitwa Njeri Migwi jo.
So
Tuambia jo alikuwa na raha inapenda mandai, so ilienda pa mpaka amejua vile matires za gari ukuwa jo. Wasema jo Range Rover iko na 27 inch rims jo. Ati raha ilimrusha kutoka kwa range ikimove jo. Yeah, jo. Ati kwa walikuwa wameenda kwa meeting fulani, akasema kitu, alafu akadisagree na hii raya. Raya jo iko ina drive range. Jo ilifunga tu mlango na ikamrusha nje jo. Na ikaishia. So yeye mwenyewe anasema it reached a level. If ala ilimwambia even sijui with an excavator huwezi toka hapa. Nikalimwambia you are nothing without me. And that's time your bulb yake ikawaka, akasema it's time to leave the guy. Acheki. So we can never blame the victim, najua. Because wase who pretend ni wazuri, alafu they turn into whatever. But if you survive the first beating, it's time to leave. Usingoje. Hakuna mtu change after. Because jiulize, hii raia ishai fight na bouncer, utapata the answer is no. Inamaanisha ikikuchapa, iko inakuchapa juu inataka kukuchapa. Because msee anapenda vita, ni msee anafaa kuwa amefight mpaka na bouncers. Yani you fight na kila mtu. But the person who only fights with his wife, hiyo ni raia anapenda kuchapa wife, unajua. Na lakini as a neighbor usiingilie. Tunafaa kuwa na hotline. Kama hakuna hotline, wacha dem akama jiokoe.
Makarao.
Makara hata pia watamuokoa. That's the worst thing about Kenyan cops, they don't care. So
Hizo kesi zinakuwa zimedharauliwa, sijui ni kwa nini. Zinakuwa especially kwa the other way round. Ukiwa ni raya.
I think Udema alituexplainia vitu mob. Naona vile akisema ati ya makarao wameona so many dead bodies.
Yeah, mpaka
Mpaka ukichapwa wanakuambia we've seen worse. Unacheki. But mpaka story ya kimsee kwa kina wa KRA kilikosana na wife.
Naoni kama ni kitu.
Kikaenda kikachukua daga jo, kikaenda ocha kikadedisha wife. Na kiko free mpaka saa hizi.
Oh shit.
Yeah. Hasa kile naweza taka kujua ni is he still employed by KRA? Hiyo ndio swala nyeti. Time yetu ya kuishia imekuwa ni episode 372, si ndio?
Yeah.
Tukiremind wase, chukueni tikiti za ira inaitwa Rapture, December wa 21st, Nairobi Cinema. Tukimalizia kama kawaida tukisema Iko Nini.
Eko
Eko
Eko nene.
nene.
nene.